Kila siku tunasikiliza tukiwa na furaha.
Kuza jina la Mungu ni Yesu.
Tunatukuza jina la Mungu, Twende pamoja, muziki wetu ni wa sifa na shukrani.
Ni nani? Ni nani wa kutushinda? Ni nani wa kutuweza? Ni nani aliye upande wetu? Sisi ni mkuu kuliko maadui. Unaambiwa aliye upande wetu sisi ni mkuu kuliko hao maadui. Wanaitwa Labikwaya. Chuma unoa chuma, ndio nyimbo ambayo inakuwa inajulikana. Na nikushukuru kwa wewe ambaye umeamua kuichagua 97.1 Rise FM Radio kuwa number one radio station kwa upande wa kwako, iweze kukuhudumia, kukubariki, lakini kukufariji katika changamoto mbalimbali ambazo unakuwa unapitia. Lakini kukumbushe tu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 kulitokea mabadiliko ya ratiba ya mtumishi wa Mungu kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi, na ratiba hiyo ninayo hapa kwa ajili ya kuweza kukupatia kwa wewe ambao ulikuwa bado haujafahamu. Na kubwa zaidi ni kwamba kwa sasa mtumishi wa Mungu kuhani mchungaji Wilfred Paulo Msangi amekuwa akifanya maombi ya pamoja, ibada ya maombi na maombezi ya pamoja kwa siku za Jumatano na Jumamosi kama ya kesho. Siku za Jumatano na Jumamosi kama ya kesho kuna ibada ya maombi na maombezi ya pamoja. Kwa usikose kuanzia majira ya saa 10 mpaka majira ya saa 12, saa 10 mpaka saa 12, kuanzia saa 10. Karibu sana, unakaribishwa. Lakini kama uko unahitaji kwa ajili ya kuweza kuonana naye pia mtumishi wa Mungu, unaweza ukawahi tu mapema ili uonane naye na kisha usubirie ibada ambayo zimekuwa za baraka, zimekuwa zikiwafungua watu na kuwaweka huru kupitia madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo ambayo inaongozwa na mwalimu kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha. Lakini kupitia madhabahu inayotembea mkoa wa Morogoro tunaye baba yetu ambaye tumepewa, msaidizi wa kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye ni kuhani na mchungaji Msangi, yupo hapa katika kituo cha Morogoro kwa ajili ya kuweza kutuhudumia, na anakuwepo hewani kama hivi kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 3 mpaka saa 5, lakini Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka saa 5, na siku za mkesha ni Jumatatu, naizungumzia Jumatano, Alhamisi pamoja na Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka saa 7 za usiku. Jana ulimsikiliza, mkesha ulikuwa ni mzuri, mkesha ulikuwa wa baraka, naamini ulibarikiwa sana na uliweza kujifunza mambo mengi. Kwa siku hii ya leo mtumishi wa Mungu ataonana na mtu mmoja mmoja kuanzia saa 5 mpaka saa 10, na kesho sasa kuanzia saa 4 mpaka saa 5 atakuwepo hapa redioni, lakini akitoka redioni saa 5 mpaka saa 10 atakuwa anaonana na mtu mmoja mmoja, lakini kuanzia majira ya saa 10 mpaka saa 12 itakuwa ni wakati mzuri wa kuweza kupata maombi na maombezi kwa pamoja kupitia ibada ya maombi na maombezi ya pamoja. Jumapili inakuwa ni siku ya mapumziko, siku ya kuzungumza na Mungu, siku ya kuweza kumuuliza Mungu atuletee nini, Atufungue kipi, tumefungwa katika kipi, na mengine mengi ambayo amekuwa akizungumza na Mungu kwa ajili yetu sisi. Asante sana. Namba ya mtumishi wa Mungu unaweza kuwa unatamani kuweza kuipata hauna, au unahitaji kumtumia mtu mpendo wako ambaye anahitaji kufika hapa kituoni, tumia namba 0712369796. Lakini unaweza kuwa na ndugu yako yuko mbali, Musoma, Kigoma, Tanga, Tabora, Manyara, Mpanda na mikoa mingine. Unaweza ukatumia pia namba ya call center kwa ajili ya kuweza kumtumia ndugu yako, ama wewe kama uko mikoa ya mbali na hauwezi kuweza kufika kituoni hapa madhabahu ndogo ya Rise FM, basi unaweza ukatumia na call center na ukapata huduma tu kama utakavyopata Ngomeni au kama utakavyopata hapa madhabahu ndogo ya Rise FM Radio. Huduma ni zile zile ndizo ambazo utakazohudumiwa na call center kupitia namba 0748 77 46 60, 0748 77 46 60. Lakini unaweza kutumia namba ya WhatsApp ni alama ya kujumlisha 255 746 583 456, alama ya kujumlisha 255 746 58 34 56. Tuna vyombo vya sadaka pia ambavyo unaweza ukatuma sadaka yako. Leo tuna ibada na ni vyema ukatuma sadaka yako mapema ili kutangulie katika ibada hiyo. Malaika wale wazamu ambao wako kwa ajili ya kuweza kutoa mibaraka yako basi waanze na wewe. Shiriki baraka hizi kwa sadaka yako kupitia namba ya 0755 2930 78. Jina ni Musa Richard Mwacha, 0755 2930 78. Tuna Mixx by Yas zamani Tigo 0713 45 72 34, 0713 45 72 34. Jina ni Musa Mwacha. Na tuna namba nyingine ambayo ni ya Vodacom M-Pesa 0756 81 89 04, 0756 81 89 04. Jina ni Fresh Spin Fellowship. NMB Benki account ya watumiaji wa huduma za kibenki ni 203 100 572 67, 203 100 572 67. Jina la account ni Fresh Spin Fellowship. Na kwa wewe ambaye unatusikiliza kwa wakati na majira hayo, unaweza kututumia tu ujumbe wako mfupi hapa studio kupitia namba ya hapa studio ambayo ni 0761 55 51 51, 0761 55 51 51. Unaweza kupiga simu kwa kile ambacho mtumishi wa Mungu atakuwa akikizungumza, upate ufafanuzi au unataka kutoa shukrani zako kwa chochote, pia utatupigia kupitia namba 0761 55 51 51 ukatuma ujumbe wako mfupi ama kupiga simu 0761 55 51 51. Mungu akutendea jambo, usikae kimya. Toa shuhuda yako, kuwa shahidi wa Yesu kwa kumshuhudia matendo makuu ambayo ameweza kukutendea, ili akubariki zaidi, ili akutendee zaidi. Sawa, mimi nimenolewa na niko tayari kupambana nao kupitia jina la Yesu Kristo aliye nuru halisi na Mungu mkuu. Niko na baba yetu hapa kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi. Nimkaribishe kwa ajili ya kuweza kuzungumza na sisi kwa kile ambacho Mungu amesema naye. Baba, karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina baba.
Namshukuru Mungu tena tumeiona siku nyingine, siku ya Ijumaa ambayo ni pendwa kabisa na ina matokeo mazuri kwetu ambao tumeamua kumfuata Yesu wa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, kwamba lazima kila mmoja aondoke na pakeji yake kama imani imejaa katika utaratibu ambao upo.
Amina. Kabisa kabisa. Ndiyo. Amina. Amina. Kabisa kabisa. Lazima. Amina.
Kwa majina yangu naitwa kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi, niko chini hapa kwa mafuta kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, kerubi kutoka mbinguni, baba lao, muonaji, jitu, chuma onoa, Kiboko ya wachawi, kiboko ya shirikina, kiboko ya mapepo, kiboko ya mizimu, kiboko ya makafara yote ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa giza.
Chuma. Kabisa. Ni yeye. Amina. Amina. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Yeye ana uwezo wa kulitatua na kufanya kazi kwa pamoja na sisi.
Kabisa.
Hilo ni jambo sana la kumshukuru Mungu kwamba tuko na muonaji ambaye anajua unapoamka, unapolala. Kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa kinyume na wewe, anamshughulikia kama ipasavyo.
Amina.
Leo tuna ibada ambayo iko mbele yetu, na ni ibada ya kushughulikia matatizo sugu yaliyoshindikana kwa kupitia kikombe kipya, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tumezaliwa nayo ambayo yanakuwa hayako sahihi, ndipo tunapokwenda kufanya jambo leo ili kila mmoja awe salama katika maisha yake.
Kabisa kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa. Amina.
Kuna jambo moja ambalo niliona kwamba nilizungumze leo ili watu waweze kulifahamu.
Amina.
Unajua wengi sana tunapotea kwa sababu hatujui imani ya madhabahu.
Kabisa kabisa.
Imani ya madhabahu ukishajua ni muhimu sana, kwa sababu utajua tayari kwamba niko katika madhabahu gani.
Kabisa.
Na ukiona madhabahu haina imani, ujue kwamba kabisa hiyo sio madhabahu, na inatakiwa ukimbie mara moja ili uweze ku Unajua mwenye ibada yake ya kikombe kipya ni kuhani Musa Richard Mwacha, ndio maana unakuta akaichanganya na tai mweupe anayeruka.
Amina. Kabisa. Kabisa.
Sasa tusiwe wasemaji sana. Yeye leo kwa sababu ni siku yenyewe atatuambia.
Kabisa. Ndiyo. Yeye mwenyewe.
Sisi tujengane tu imani ili mtu awe na imani ya kwamba kweli ninachotakiwa kwenda nikakifanye ndio kweli kinatoka madhabahu ile.
Kabisa. Amina. Amina.
Imani ya ngome ya Yesu Bwana, ziko imani kama 10 ambazo ziko nyingi, lakini mimi nitataja 10 tu kama muda utaniruhusu.
Ziko imani kama 10. Ziko nyingi. Amina. Kabisa kabisa.
Lakini hapo tutakapoishia ndio hapo hapo, lakini nataka watu wajue kwa nini tunakulazimisha uende ngomeni.
Amina. Kwa nini?
Nini kinafanya uende ngomeni?
Kwa nini iwe ngomeni?
Na kwa unajua kabisa kwamba huu ni mwezi wa 9.
Kabisa.
Mwezi wa 9 kama unavyojua kwamba ni namba ya karama 9 za Mungu, alafu ni ukamilifu wa mwanadamu katika uzazi. Kwa miezi 9 tumboni.
Kabisa.
Sasa ukiangalia leo, ukiangalia leo ni tarehe 19 mwezi wa 9 2025.
Kabisa. Kabisa. Amina.
Sasa hii inatuonyesha kwamba kuna jambo liko mbele yetu.
Lipo.
Kwa nini 9 zimekuwa zimeongozana mbili pale?
Kwa nini?
Zina maana yake.
Kabisa kabisa.
Kama kawaida tunaposemaga kwamba namba 1 ni namba ya Mungu mwenyewe.
Ndiyo. Namba 1.
Namba 1 ni namba ya Mungu mwenyewe.
Amina, amina.
Alafu namba 9 ni namba ya karama 9 za Mungu.
Namba 9. Kabisa.
Namba 9 nyingine ambayo ni mwezi wa 9 ni miezi 9 ambayo tumekaa tumboni kwa mama zetu.
Ndiyo. Amina.
Ukienda kwenye 2 ni namba ya mahusiano ya kwako wewe na Mungu, au ya kwako wewe na familia yako, au ya kwako wewe na nchi yako, au ya kwako wewe na dunia yako.
Kabisa kabisa. Amina. Amina.
Mahusiano.
Mahusiano.
Naona maana.
Amina.
Ukichukua 2 na 4 na 2 ukijumlisha inakuwa 4. Wenye uhai wa 4 ambao hata ukiangalia pale kwenye nani, kwenye yule tai mweupe, ukiangalia pale kuna somo lake fulani hivi ambalo utalisoma kwa ajili ya kuonyesha kwamba mbona amekuwa mwenye uhai wa 4, amekuwa ni tai yuko pale, sababu yule anabeba sehemu zote, upande wa baba yako na upande wa mama yako.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Kabisa.
Alafu namba 5 ni namba ya huduma 5 za Mkristo: mwinjilisti, mwalimu, mchungaji na nabii na mtume.
Amina. Amina. Kabisa. Mwalimu, nabii, mtume.
Pale inaonyesha nini? Kwamba kumbe hii tarehe ya leo ina maana kubwa.
Amina.
Ukiangalia siku ni omega ya kwanza
Kabisa.
ya wiki hii, kwa sababu Jumatatu mpaka Jumatano tunaita alfa.
Kabisa kabisa. Ndiyo. Kabisa.
Alhamisi inagawa katikati.
Katikati.
Ikianza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni omega.
Omega. Amina.
Yaani ndio maana tunaita weekend. Ndio maana Ijumaa tunaita ni weekend, kwamba ndio tunafunga wiki.
Kabisa. Ndiyo. Kabisa.
Lakini katika kufunga wiki ya weekend hiyo ambayo inaanza, sababu Ijumaa ndio weekend. Jumatano, Alhamisi sio weekend. Ijumaa ndio weekend ambayo inaenda mpaka Jumapili.
Amina.
Nini hiyo inaitwa omega, kwamba unamalizia wiki.
Omega. Amina.
Sasa ni siku ya 5.
Amina.
Unaona kabisa 5 5 5 na 5 pale ni 10.
Kabisa.
Ni amri 10 za Mungu au ni vidole vyako vya mguuni nani 10.
10.
Ukienda hapa kwenye 9 na 1 ni 10.
Amina.
Inakwambia zile amri 10 za Mungu, au inaweza kuambia kwamba vidole vyako vya mkononi viko 10. Kwa hiyo ni namba ambayo leo imekaa katika sehemu yake.
Kabisa.
Na kwa nini imekuwa ya kuzuia matatizo, ya kushughulikia matatizo sugu?
Amina.
Kwa sababu wengi matatizo sugu yanashindwa kutuishia kwa sababu hatujui imani ya madhabahu.
Ndiyo.
Imani inataka nini? Madhabahu inahitaji nini kutoka kwetu?
Amina. Amina.
Sio nakwenda tu madhabahu hujui kwamba inataka nini, huwezi kutoka na cha kwako.
Kabisa kabisa.
Sababu kwanza utakuwa na mazoea ya ibada.
Amina.
Pili utasema kwamba hizi ibada nishafanya sana. Lakini unajua kwamba kwa nini imefanyika kwa mwezi wa 9?
Kabisa.
Ina maana gani? Kumbe madhabahu inazungumza 1 2 3. Na mimi ngoja nifanyeje?
Amina.
Nizungumze madhabahu inafanya nini ili watu tuweze kuelewana.
Kabisa.
Kwa sababu kuongea hapa afu mtu haelewi, hapo ni shida na napoteza nguvu nyingi sana hapo.
Amina.
Kuhakikisha kwamba namlazimisha mtu afahamu. Lakini kumbe unamlazimisha mtu ajue imani yake.
Kabisa. Amina.
Kumbe yeye hana kosa lolote.
Kabisa kabisa.
Sababu hamna siku ambayo umesema bwana ngoja tuwafundishe imani ambayo ngome ya Yesu inatumia.
Amina.
Sasa unakuta kidogo inakuwa sio nzuri.
Kabisa.
Misingi ya imani tunayoiamini, cha kwanza ni imani ndiyo dira au njia ya kuenda mbinguni.
Ndiyo. Cha kwanza. Amina.
Imani yako ndio dira na ndio njia ya kwenda wapi?
Imani.
Ya kwenda mbinguni. Huko kwenye dini tunapita tu, lakini imani ndio thabiti kabisa kwamba tuifahamu ili tuweze kwenda pale ambapo Yesu anatuamulia.
Amina.
Imani ya kwanza kabisa ambayo inasimama katika madhabahu ile kabisa, ambayo ndio kwanza kabisa, ni imani ya kwamba Mungu ni mmoja.
Ndiyo. Mungu ni mmoja.
Imani yetu inasema Mungu ni mmoja, sio miungu watatu.
Mmoja. Aa.
Mungu mmoja, sio Mungu watatu.
Amina. Aa.
Kwetu hakuna Baba, hakuna Mwana, hakuna Roho Mtakatifu. Kwetu kuna jina moja tu, Yesu ndio Mungu.
Amina.
Na hiyo ndio utaratibu ambao upo. Nadhani watu wakitaka kumfuatilia kwa Musa waamini kwamba imani yetu ndio inasema hivyo.
Mm. Amina.
Hebu tusome Biblia. Tusome Biblia kwa sababu neno la Mungu ndio lenyewe.
Amina. Amina.
Wasije kusema tunatunga.
Kabisa.
Matendo ya Mitume 17 mstari wa 22 mpaka 23.
Matendo ya Mitume 17
22 na 23.
22 na 23. Maandiko matakatifu yanasema, Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wangu Atene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini.
Ndio. Akasemaje? Mnatafakari sana mambo ya dini kila wakati. Endelea.
23. Maandiko yanasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Kwa Mungu asiyejulikana.
Ndiyo.
Sasa hii inakuonyesha nini?
Amina.
Kwamba madhabahu yetu ina jina, ni ngome ya Yesu.
Ndiyo. Kabisa.
Hilo madhabahu ina jina.
Kabisa.
Lakini huyu ametembea ameona kwamba kabisa madhabahu zipo sawa.
Ndiyo.
Lakini mbona hazina majina?
Mbona hazina?
Mbona hazina majina?
Kabisa.
Hamna jina la kanisa, hamna jina la madhabahu.
Ndiyo.
Sasa hii ni kanisa, hii ni madhabahu gani?
Hajulikani. Amina.
Ni kwamba lazima ujue kwamba kuna madhabahu zingine hazina majina.
Kabisa.
Sasa unaabudu Mungu hapa, Mungu wake anaitwa nani?
Amina.
Kumbe mwingine Mungu wake ni mzimu, mwingine Mungu wake ni matambiko, mwingine Mungu wake ni sanamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nini inafanyika hapa?
Amina Baba.
Anatuambia Paulo kwamba lazima ujue madhabahu yako inaitwaje. Hiyo ni imani ya kwanza.
Lazima. Amina.
Na ujue kwamba Mungu anatumika pale ni Mungu yupi?
Amina.
Bwana, Mungu wetu ni mmoja tu ambaye ndio Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai na ana nuru halisi, kwamba ana nguvu, ni kwamba anasikia, anazungumza na anatenda na anaongea.
Kabisa. Kabisa. Aliye nuru halisi na Mungu mkuu. Amina. Amina.
Unaona Bwana?
Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Mnamwabudu mtu ambaye hamumjui.
Kabisa.
Ni vile tukamwabudu Mungu ambaye tunamjua wote. Mimi na wewe tumjue Mungu ambaye yuko pale katika maisha yetu.
Amina.
Hiyo ni imani ya kwanza.
Amina Baba. Amina.
Imani ya pili ni imani ya ubatizo.
Imani ya pili, ubatizo.
Ubatizo ni imani yetu, tunaamini ubatizo wa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo ambao mitume waliagizwa na Yesu wabatize watu kama Petro, Filipo na Paulo walivyobatizwa.
Amina. Kabisa. Amina. Amina. Amina.
Ni imani tosha kabisa.
Ni imani ile.
Kwamba kuna siku moja wasikilizaji waliomba kwamba Wataka kujua maana ya ubatizo wa maji mengi, kwa sababu wanaona tu ubatizo wa maji mengi.
Amina.
Sasa mbona wengine tushabatizwa, lakini mbona sasa kwa nini anasema habari za ubatizo?
Ndiyo kabisa. Amina.
Hii sasa mtakuja kuijua leo kwamba kwa nini Musa anasema kwamba lazima uzaliwe kwa mara ya pili.
Amina.
Sababu unawezekana umebatizwa na mtu ambaye hana nguvu ya kukusaidia mambo yako ambayo yanakutesa katika mizimu ya kwenu.
Kabisa kabisa. Amina.
Lakini kuhani Mwalimu Musa Mwacha akikubatiza mwenyewe kwa jina la Yesu, unakuta kila kitu kinafunguka.
Amina.
Sababu anatumia jina la moja tu.
Kabisa kabisa.
Hasemi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hapana. Kwa sababu kama ninavyosema kwamba nikitaka kukubatiza mimi kama kuhani, niseme kwamba nimepata kibali cha kukubatiza.
Asemi. Amina.
Nikikubatiza kwa jina la Baba, ni baba yangu mzazi mimi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio nakuvisha ukoo sasa.
Amina.
Kwa jina la Mwana ni mtoto wangu wa kwanza wa kiume.
Ndiyo. Amina.
Sawa eh?
Amina.
Kwa jina la Roho Mtakatifu ni ukoo wangu wa Kisangi.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa maana yake sijakubatiza pale.
Kabisa.
Nimekuvisha tena ukoo mwingine, ule wa kwako inabidi uache pembeni.
Kabisa.
Lakini nikwambia kwamba nakubatiza kwa jina la Yesu, ujue kabisa ni mmoja.
Ndiyo. Ndiyo. Mmoja huyo.
Sio kwa majina, kwa jina la Yesu nambatiza Sam.
Kabisa. Amina.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
La Yesu. Aliye nuru halisi na Mungu mkuu.
Amina. Mungu mkuu.
Sasa ili tuweze kujua, tusome Matendo 2 mstari wa 34, 38 mpaka 40.
Amina.
Kwa nini tunatakiwa tubatizwe? Nataka kuzungumza hili kwa sababu muda sio mrefu utasikia kuna ubatizo, alafu mtu atakuwa haelewi kwamba anaenda kubatizwa nini.
Amina baba.
Na sio wote watu wa Morogoro ambao watapata mafundisho ikitokea, kwa sababu kila ikitokea ubatizo ngomeni lazima watu wafundishwe kwanza mafundisho.
Amina.
Sasa Yesu kaniambia niwafundishe kwa sababu kuna ubatizo utakuja muda sio mrefu, ili ujue kwamba nachukua hatua nikabatizwe au bado naendelea na imani yangu ile ile.
Amina. Amina. Amina.
Lakini kwa Musa nataka kumsikiliza, unakuwa kidogo uko tofauti.
Amina. Kitabu cha Matendo 2 kuanzia 38 mpaka 40, maandiko matakatifu yanasema: Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Soma. Akamwambia yeye.
39. Kwa kuwa amina baba.
Ngoja kwanza. Huyu ni Petro anatuambia.
Petro huyo.
Na hapa tumesema kwamba mbatizwe kama Petro, Filipo na Paulo.
Amina.
Tutakuja kumuona. Twende.
Amina. Kitabu kile cha 39.
Ehe.
Kwa kuwa ahadi hii kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Ndio. Ehe.
40.
Ndio.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Akisemaje? Kizazi cha nini? Cha ukaidi.
Ukaidi.
Kwa sababu huu mwezi wa 9 ni mwezi wa uzazi.
Amina.
Mbona tumekuwa na kizazi cha ukaidi?
Amina.
Unaambiwa Mungu yupo, unasema hayupo.
Kabisa.
Unaambiwa fanya, unasema mimi sielewi.
Kwa nini?
Unaambiwa toa sadaka, unasema mimi sadaka sitoi kwa sababu nakula wachungaji.
Mbaya.
Sasa wewe ukaidi unaupata wapi? Kwa sababu hujabatizwa bado na maji mengi ambayo hujabatizwa na mtu ambaye amepewa nguvu ya kukutoa kwenye shimo ambalo linakufanya kwamba usiamini kwamba Mungu yupo.
Amina. Amina baba. Kabisa kabisa.
Shida ndio inakuja hapo.
Hapo tu.
Hebu tusome na Matendo 10 mstari wa 46 na 48 mpaka 48.
Amina baba. Kitabu kile cha Matendo
Mstari wa 46 mpaka 48 kwani.
10:46 mpaka 48, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana waliwasikia nitarudia.
Ehe.
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwazimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, mstari wa 47, na ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. 48, akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadhaa wa kadhaa. Amina.
Unajua kwamba kwa nini naleta somo leo la ubatizo hapa? Kwa sababu leo tuna ibada ya kikombe cha nani?
Ndiyo. Leo.
Kipya cha maji.
Amina.
Sasa unapo kunywa yale maji, kama wewe unajua kabisa kwamba hauko sawa katika mazingira ya ubatizo uliobatizwa, hebu chukua hatua.
Amina. Amina.
Unaposikia kumetamka tamko la kwamba Bwana anataka kabatize watu, hebu jitokeze, na kwa sababu tumeshabatiza watu wengi sana, na mpaka leo magonjwa yao yameisha, matatizo yameisha.
Ndiyo. Amina. Kabisa.
Leo hii ni matajiri wa kutosha tu kabisa, kwa sababu tayari walifuatilia yale mambo na wamekuwa na imani thabiti kabisa kwamba hii ngome ya Yesu ina mafanikio.
Amina.
Ndio maana mtu anashuhudia kila wakati kwamba kuna jambo Yesu amemfanyia.
Kweli.
Yote yote ujue kabisa wale kama wale wengi wamebatizwa, kwa sababu ndio maana wanapokea uponyaji kila wakati.
Amina. Amina baba.
Matendo ya Mitume yako 8:11.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 8:11, maandiko matakatifu yanasema, wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
Soma. Endelea 12.
12. Lakini walipomwamini Filipo, wakizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa waume kwa wanawake.
Hapo hapo umeona bwana.
Amina, amina, amina.
Huku Petro ndo anazungumza.
Ndiyo.
Sasa anazungumza Filipo.
Filipo.
Katika hawa watu watatu nani na maandiko ya tatu ambayo nimekutajia.
Ndiyo kabisa.
Sasa tuko kwenye Filipo. Filipo anakuambia, hebu rudia 12 vizuri.
12, maandiko matakatifu yanasema, lakini walipomwamini Filipo
Lakini walipomwamini Filipo
akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu
akihubiri habari njema za Mungu
na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa waume na wake wanawake.
na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na nani na wanawake.
Amina
Yaani haibagui.
kabisa.
Mnapomwamini kuhani MSANGI anayezungumza hapa, tayari Yesu lazima waone.
Ndiyo kabisa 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 baba.
Lakini ukinidharau
He.
na mbingu itakudharau, kwa sababu mimi hapa sijajiweka mwenyewe.
Amina. Ndiyo kabisa.
Nimewekwa hapa kwa mamlaka. Na hizi nguvu ninazotumia sio za kwangu.
Ndiyo kabisa.
Sababu nguvu za kibinadamu siwezi kana nikalala saa 8. Sasa nimeamka na nguvu kama kawaida, haiwezekani.
Uwezi, uwezi, uwezi kabisa kabisa kabisa
Lazima ningesikia usingizi, ningekuwa mchovu, ningekosa muda wa kuamka mapema na kujiandaa, kwa sababu lazima nina muda huwa naamka, naambiwa nataka uende redioni. Kwa hiyo saa 1 wewe umeshaamka.
kabisa.
Lakini unaamkaje saa 1? Unabidi uamke saa 12 kwanza ufanye maombi kwamba asante Bwana Yesu kwa kunimalizia masaa 6 na naanza masaa 6 mengine.
Amina, amina,
Hapo ikifika saa 6 mimi namaliza masaa yangu 12. Wewe umeanza asubuhi, huwezi kuwa sawa na mimi.
amina
Kaa mbali kabisa.
kabisa. Wewe ndiyo kabisa, ndiyo.
Sababu wewe usiku hujauona na siku hujaipokea. Mimi mwenzako nimepokea, nilikuwa hapa madhabahuni. Na asubuhi nimeamka nimeshamaliza masaa yangu sita, nikamwambia Yesu asante. Na sasa nikimaliza masaa 6 tena naambia Yesu asante na kupokea omega ya hapo sasa kamili kuelekea saa 6 za usiku.
Amina kabisa kabisa
Kwa hiyo lazima uwe na matiming ya kumshukuru Mungu kila itwapo leo.
kabisa.
Na hii ukishakuwa na ratiba hii, hata masaa ya kuomba unajua uombe saa ngapi na uache saa ngapi.
Lazima. Amina baba.
Sio kila wakati unaomba tu.
Ehe.
Kuna wakati utakuwa pumzike.
Kabisa kabisa.
Wewe kila saa unaomba tu kwa sababu umepewa ni kumwomba Mungu kila wakati unamuomba tu.
Usiombe kila saa.
Hapana, kuna wakati naye unasikiza majibu yake.
Hapana. Amina.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Au soma moja pa na uruke afu ende 7 kwa kuokoa muda. Twende.
19 hiyo.
19 Matendo ya Mitume 19, ile sikuwa 8.
Ehe.
Ile ilikuwa 8. Hii 19 mstari wa kwanza afu naruka unaenda wa 7.
Ndiyo. 1. Amina baba. Maandiko matakatifu yanasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko.
So.
Mstari ule wa 7, maandiko matakatifu yanasema, na jumla yao walipata wanaume 12. Amina. 7.
Umesoma kitabu gani?
Matendo ya Mitume 19, nimeanzia 1 nikaruka nikaja 7.
Hapo.
7 inasema, na jumla yao walipata au tuanzie 1 mpaka 7.
Na jumla yao walikuwa watu 10. Endelea, endelea.
Niendelee 8.
Endelea, endelea, soma, soma.
Amina. Wakaingia ndani, mstari wa 8.
Anasema anza moja basi. Sasa anza moja, mbona kwa unachanganya mafaili?
Amina. Aye, amina baba. Amina.
Nane unaenda kufanya nini?
Shetani ashindwe.
Mimi nikwambia 7 mwisho naambia 8 pekee.
Amina baba. Amina. Maandiko matakatifu yanasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko.
Endelea. Ndio.
Mstari wa 2, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Anawauliza, mlivyoamini kwamba ngomeni kuna uponyaji, mlipokea Roho Mtakatifu mkaamini?
Ndiyo. Ndiyo. Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Wakamjibuje? Hawajasikia chochote. Kwa hiyo mtu usimlaumu kwani akaenda ngomeni apokei. Kumbe ile hana.
Amina.
Unaona bwana?
Amina.
Yaani anakuambia hata hatujui kwamba kuna Roho Mtakatifu, wala hatuelewi sisi.
Amina. Amina. 3, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akaulizaje tena? Kwa ubatizo upi?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Wa toba atakuwa ana nguvu zaidi kuliko yeye.
Amina. Mstari wa 5, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Endelea. Kwa jina la nini?
Bwana Yesu.
Sasa ndo anakwenda sambamba sasa.
Amina. Mstari wa 6, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Wakaanza kunena kwa lugha na nini?
Na kutabiri.
Tayari.
Mstari wa 7, na jumla yao walipata wanaume 12. Amina.
Umeona bwana?
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe kuna watu tunawalaumu kwamba mbona watu hawapokei.
Ndiyo. Hata kusikia hawajawahi.
Kumbe hawajawahi kusikia hata kama kuna Roho Mtakatifu. Na wale hawajasikia kwamba kuna ubatizo ambao unaweza kumfungua mtu.
Amina. Amina baba.
Hawajawahi kusikia. Kwa hiyo kumbe sana sana tusiwalaumu watu.
Kabisa. Tusiwalaumu baba.
Tuwafundishe. Umeona bwana?
Amina. Amina.
Imani ya tatu.
Imani ya tatu, kufunga, kuomba na kukesha.
Kufunga, kuomba na kukesha. Hapa ndio shughuli.
Hapa.
Kufunga, kuomba na kukesha.
Kuomba hapa.
Hiyo ni imani ambayo ni kubwa sana pale Ngomeni.
Kabisa kabisa.
Tunaamini maombi ya ibada na kufunga na kuomba na kukesha kwa ajili ya kuongea na Yesu ili kujibiwa mahitaji yetu.
Amina. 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 Na kukesha. Amina. Kabisa kabisa.
Tunaamini maombi ya ibada na kufunga na kuomba na kukesha.
Tunaamini ndiyo, kufunga na kuomba, kukesha.
Ni ibada hiyo na kukesha kwa ajili ya kuongea na Yesu.
Amina. Ndiyo. Amina.
Umeona?
Amina.
Ili kutujibu mahitaji yetu.
Amina.
Sasa kama hutaki haya mambo, kufunga hutaki, kuomba hutaki, kukesha hutaki, utaongea na nani?
Utaki, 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 utaongea na nani?
Utaongea na mzimu wa kwenu tu.
Kabisa kabisa kabisa.
Sababu Mungu anakuambia fanya haya matatu ili uongee na mimi, ili niweze kukujibu matatizo yako, ili niweze kukujibu maswali yako.
Ndiyo. Amina. Kabisa kabisa.
Na ndio maana kuhani na mwalimu Musa ni mwacha kila wakati anaongea na Yesu wake ili apewe majibu yetu na majibu yake.
Kabisa kabisa.
Waambie watu leo kuna ibada
Waambie.
ili waweze kuja washiriki.
Kabisa.
Imani hii ipo.
Kabisa.
Kuomba, kufunga na kukesha ni imani kubwa sana katika mambo yote ambayo yapo.
Kabisa kabisa.
Umeona? Kwa hiyo hebu tuone kwenye vitabu wanasemaje.
Kabisa. Ndiyo.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2.
Soma.
Maandiko matakatifu yanasema, basi hao walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga.
Ndio. Walikuwa wanafanya nini nani ibada nini?
Na kufunga.
Na kufunga.
Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Akasemaje? Nitengeeni MSANGI na Samu kwa kile nilichowaitia.
Kabisa kabisa kabisa.
Nina jambo lao hawa. Kwa nini mnawavuruga?
Amina. Kwa nini? Hebu achieni Bwana.
Wana jambo lao hao watu wawili. Wanataka wanitengee hao watu, nataka niongee nao.
Amina. Nitenge. Amina.
Mbona mnawagasigasi?
Kwa nini?
Jamani bwana. Ni nani kabisa hiyo kwamba ana mazungumzo na sisi. Ndio maana tuko hapa. Tunapozungumza naye anashuka anatusaidia yale matatizo yetu ili tuweze kufunguliwa.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Amina.
Mamaliza.
Nimemaliza baba mstari.
Marko 9:29 naye anasemaje?
Kitabu kile cha Marko 9 mstari wa 29, maandiko matakatifu yanasema, akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Mstari wa 29. Ndio. Akawaambiaje? Kuna mambo ambayo haiwezi kutoka, mpendwa msikilizaji, bila kuomba.
Ndiyo kabisa. Autobowi.
Utoboi.
Amina.
Maombi ndio kila kitu.
Amina.
Mafungo ndio kila kitu.
Amina.
Kukesha ndio kila siku.
Ndiyo.
Yaani kila kitu kinatoka.
Kabisa kabisa.
Ndio maana mimi pamoja na utumishi wangu, kwa nini nakesha?
Amina.
Sio kwamba lazima nikeshe kwa ajili yako. Hapana, hata mimi mwenyewe kuna jambo nalipata.
Kabisa.
Ndio maana napata nguvu za kuja kusema kila wakati hapa na wewe, kwa sababu tayari nakuwa nimeshatimiza zile ahadi tatu ambazo Mungu ameziweka.
Amina.
Mafungo akija nafunga.
Tayari. Ndiyo.
Hata kama hajaja saa nyingine na najifungia tu mwenyewe. Haya, kuomba naomba.
Kabisa. Ndiyo.
Yaani kuomba ndio usiseme, kwa sababu hata nikiwa ofisini kwangu nikikusubiri uje kukuhudumia, lazima niingie kwenye maombi.
Kabisa. Kabisa. Amina.
Yesu, naomba uniletee watu ulioniambia ili niweze kuwahudumia.
Kabisa.
Na mimi mwenyewe ninapowahudumia najua 50 zao na 50 za kwangu.
Ndiyo.
Yaani naomba.
Kabisa. Kabisa.
Bila maombi huwezi ukaja pale, huwezi kuja.
Utoboi.
Lazima nimtume Yesu akuvute huko ulipo uje pale madhabahuni kwangu ili uje kupokea package ambayo nimepewa. Lakini kama sijafanya maombi nitakupokea vipi?
Amina.
Kwa hiyo hii lazima tujue kwamba kila kitu ina sehemu yake.
Amina.
Mathayo
Kitabu kile cha Mathayo 17 mstari ule wa 21, maandiko matakatifu yanasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
17 mstari 21. Ehe. Soma. Endelea.
Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa mikononi mwa watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka.
Akamwambiaje? Ehe. Umeona bwana?
Amina.
Hizi imani ni Kristo kabisa.
Kabisa kabisa, ni yeye.
Ni Mungu mwenyewe kabisa. Kwa sababu ndio maana Kristo alizaliwa saa 6 usiku.
Amina. Saa 6 usiku,
Kristo alikufa saa 6 mchana.
mchana,
Kristo alifufuka saa 6 usiku.
usiku.
Ndio ufufuo wenyewe.
Amina.
Ni imani kabisa. Ipo katika madhabahu ile ya ngome ya Yesu.
Ipo kabisa kabisa.
Kwa hiyo ukienda pale unajua kabisa kwamba lazima uombe, lazima ufunge, lazima ukeshe.
Ndiyo, lazima lazima ukeshe kabisa kabisa.
Ndio utaipenda madhabahu ya ngomeni. Lakini ukiwa kinyume, hutaki kuomba, hutaki kufunga, wewe bwana unapoteza muda.
Ndiyo, utaiona ya moto.
Yani tafuta madhabahu nyingine.
Amina kabisa.
Kama ufanye hayo matendo matatu katika madhabahu ile, wewe umechelewa. Sababu huwezi kupata, kwa sababu pale kuna maneno mawili tu ukienda pale.
Amina kabisa
Madhabahu ya uponyaji, madhabahu ya ufungulivu, madhabahu ya ukombozi, madhabahu ya kukesha, madhabahu ya kufunga, madhabahu ya kuomba.
kabisa. Ndiyo, ndiyo kabisa. Ndiyo. Amina kabisa
Ukishatimiza hivyo vitu vitatu, wewe ni mwanangomeni. Na kwa Musa atakupenda kweli, kwa sababu anajua kwamba wewe unaongozana na mimi.
kabisa. Amina.
Lakini kufunga, wewe unaenda kula mandazi.
E, e, e,
Kukesha, wewe unaenda kulala. Kufunga nani, kuomba ndio hutaki kabisa.
e, e, e.
Wenzako wanaruka, umekaa. Sasa wewe ni mzimu.
Amina.
Imani ya nne, Biblia.
Imani ya nne, Biblia kabisa.
Ni imani kabisa. Ndio maana unaambiwa imani ya ngomeni pale, uwe na Biblia, uwe na tenzi, uwe na diary, uwe na peni inayoandika.
Amina, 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 amina kabisa kabisa.
Vitu vinne muhimu sana: Diary, Biblia na tenzi na peni inayoandika.
Ndiyo, ndiyo kabisa. Amina.
Sababu unaweza ukabeba peni hapo iandiki.
Sio peni.
Yaani nimebeba peni kama hii hapo iandiki. Lakini wewe kwenye kuniona unasema kwani ana peni nzuri kweli?
Kabisa kabisa. Ana peni haiandiki
Kumbe haiandiki. Sasa ukitaka ujue kwamba haiandiki, hebu mwambie, hebu niandike namba yako ya simu, akwambia sasa unajua peni haiandiki imeshaisha.
kabisa.
Sasa mbona umebeba? Kumbe unatufanya sisi hatuelewi. Kwa hiyo lazima Biblia ni imani tosha kabisa.
Kabisa kabisa.
Biblia ni imani yetu tunayoiamini neno la Mungu.
Ndiyo. Amina.
Yaani inafundisha, ina mafundisho, ina mahubiri, ina semina, ina mikutano ya Injili ya Yesu Kristo ambaye ndiyo taa ya miguu yetu.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Ndiyo.
Unaona shughuli hiyo?
Amina kabisa.
Umeona shughuli hiyo? Tunaamini sisi katika ngome ya Yesu kwamba neno la Mungu, yaani Biblia, ina mafundisho, ina mahubiri, ina semina, ina mikutano ya Injili, ina Yesu Kristo ambaye ndiyo taa ya miguu yetu kila tunapotembea.
Tunaamini kabisa. Ndiyo. Kala. Amina, amina kabisa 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 kabisa. Ipo.
Ndio maana unakuta kwamba chumvi ya mguu kwenye mafuta, vuka mto wa moto, kanyaga chumvi.
Ndiyo kabisa.
Kumbe miguu ndio taa yetu inatupeleka tunapotakiwa kwenda.
Amina.
Sio mikono. Miguu ndio inatembea.
Siyo
Yaani maana yake unavuka hatua.
kabisa kabisa.
Sawa eh? Kama ibada ya Jumanne tumekanyaga chumvi bwana.
Ndiyo.
Sasa unategemea kwamba ibada ya leo ya maji na maana gani? Uwe na kinywa cha kuzungumza mambo matamu.
Amina.
Unasoma Biblia
Ndiyo
na umeambiwa kabisa pale kwamba Biblia hapo mwanzo ndio Mungu mwenyewe ndio huyu. Sasa kwa sababu yeye alikuja hatujamtambua, akamleta mpaka mtoto wake hatujamtambua. Ndio maana ameamua kutuletea Biblia.
kabisa kabisa.
Yeye mwenyewe amekuja hatujamtambua.
Ndiyo
Ametoa mwanawe pekee bado tunasema hatumjui. Akasema sasa na Biblia basi ikataeni.
vile vile kabisa.
Sasa mtu anakuambia Biblia bwana ameandika binadamu hii. Wewe umelogwa.
E, e. Kabisa.
Binadamu anaweza kuandika Biblia hii.
Awezi.
Na neno linasema hapa hii.
Ndiyo
Sasa hebu tuone kwamba nani anasema maneno hayo kwamba Biblia ni neno la Mungu.
kabisa.
Waebrania
Kitabu kile cha Waebrania, Waebrania 4 mstari wa 12.
4 mstari wa 12. Soma.
Amina, amina. Nitakwenda kusoma.
Waebrania mtumishi.
Amina, amina. Waebrania
Mwisho kabisa kama unakwenda katika Ufunuo.
kabisa kabisa.
Ndio Waebrania alipo.
Ebrania, amina.
Agano la Kale na nani jipya hilo.
Agano Jipya.
Lazima ujue Biblia.
Lazima
Unaweza kufungua kitabu kutwa nzima hujaona neno lenyewe. Sababu Agano Jipya hujui wala agano nani wala Agano la Kale hujui. Ukishajua Agano Jipya ni lipi, Agano la Kale na ukifuata vile vitabu vyake haikusumbui.
kabisa.
Twende Waebrania 4 mstari wa 12.
Maandiko matakatifu yanasema,
Soma.
maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu lilo li hai, yani Biblia manake.
tena lina nguvu.
Sio neno linalotoka mdomoni hapa. Biblia ndio neno la Mungu jamani wapendwa.
Amina.
Sio mimi nayesema, ni Waebrania anasema.
Kabisa kabisa. Tena lina nguvu,
Tena lina nguvu, ndio maana linaniongoza hapa kila siku.
tena lina ukali
Tena lina ukali kwamba ukikosea linakukata mwenyewe.
kuliko upanga ulao wote
Kuliko upanga ulao kokote huku na huku kama simu ya Masai huku na huku. Na Biblia ni hivyo hivyo.
ukatao kuwili.
Hata kama unabisha wewe chukua Biblia uchane.
Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho
Tena inaunguza. Anagawanya nafsi na roho.
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
Na yani kila kitu kinaondoka.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Lazima ujue kwamba kitabu cha Mungu ambacho ni Torati, kitabu cha Torati kitoke kinywani mwenu.
Mwako.
Sasa ndio maana yake.
Amina.
Sasa wewe unataka kama unakula bangi njoo chana hii Biblia.
Kabisa.
Au chukua tu Biblia kojolea tu.
Jichanganye.
Kama ale kwenye msafu akawa chizi. Kwa sababu huwezi kuleta mambo ya ajabu.
Kabisa.
Ndio maana Biblia zote ambazo unakojua kwamba ni Biblia ya kweli, lazima iwe na ganda jeusi.
Kabisa.
Hizi zingine zilizobadilishwa na wananchi hizi, na ndio maana watu wanaita dharau kwamba hizi Biblia zimeandikwa na binadamu, ni baada ya kuona kwamba zinakuwa na rangi za ajabu ajabu.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Lakini kama rangi ni nyeusi kama hii ya kwangu hapa, unajua kabisa kwamba sisi tulikuwa kwenye giza, tukatakaswa kwa damu ya Yesu, ndio maana kuna ufito mwekundu.
Kabisa. Amina.
Tukaingia kwenye nuru ambayo ndio ndani ni nyeupe.
Amina.
Lakini ukiangalia rangi iliyoandikwa humu ni nyeusi. Kwamba je, kweli macho yameshapevuka kuangalia kitu ambacho kimeandikwa huku?
Kabisa kabisa.
Ndio maana tunaweza kusoma huku nyeusi, unaona kabisa ni nyeusi imeandikwa tu Biblia.
Amina. Ndiyo.
Lakini ndani ukifungua ndio unaona maandishi ya rangi hiyo nyeusi, kwamba unaonyeshwa, je, nilipowatoa kwenye nuru, kwenye giza kweli nimeshapata nuru? Hebu anzeni kusoma. Kwa hiyo unaposoma tayari nuru imeshapatikana.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo Biblia wapendwa ni kitabu kabisa ambacho Mungu anakitumia.
Amina.
Na anajua kwamba tukishasoma Biblia ni kwamba tumeshamtumikia Mungu mwenyewe.
Amina.
Usiwe na Biblia zako za ajabu ajabu, utaharibu. Na usibadilishe Biblia nani ukaweka kitu kingine tofauti na Biblia inavyozungumza, unakuwa umemkosea Mungu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo imani ni muhimu sana kuifuata Biblia ili iweze kukupeleka hata unapokwenda ibada ya leo, unafunguliwa kutumia Biblia.
Kabisa.
Na Kuhani Musa Richard Mwacha hawezi kukupa kikombe kipya na maji bila kukusomea Biblia.
Amina. Kabisa.
Lazima akusomee Biblia. Mimi na wewe tutege sikio kama hatujaweza kwenda ngomeni.
Lazima.
Redio hii tutaiunganisha kuanzia saa 10. Ni vizuri ukafuatilia ili ujue kwamba nalozungumza ni kweli au sio kweli. Kwamba Biblia itatumika ili uweze kupewa hicho kifaa cha kiroho.
Kabisa.
Au atakupa kifaa cha kiroho afu atakwambia nenda katumie kitakusaidia. Haiwezekani.
Kabisa.
Lazima asome kitabu. Na kitabu anachosoma ni Biblia ambayo nakwambia ni imani ya madhabahu ya ngome ya Yesu.
Kabisa kabisa kabisa.
Zaburi
Kitabu kile cha Zaburi 119
119 mstari wa 105.
mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Maandiko matakatifu yanasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu, Biblia.
na mwanga wa njia yangu.
Na mwanga ni Biblia.
Amina.
Umemaliza?
Ai kabisa, mstari wa 5.
Umeona bwana?
Ndiyo.
105 eh? 105. Sio mstari wa 5, 105.
Mstari wa 105.
Mbona unasema unaambia mstari wa 5 inatosha tena? Wakati umeenda sawa.
119 mstari wa 105.
Sasa mbona unaniambia 5 tena? Hiyo 10 unamwachia nani huko mbele? Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba Biblia ndio taa ya miguu yetu.
Kabisa. Kabisa.
Alafu ndio neno la Mungu ambalo linatufanyisha twende hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ndiyo. Kabisa.
Sababu bila Biblia siwezi kuongoza mtu chochote hapa.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Sababu mafundisho yote yaliyofundishwa na Kuhani Musa yametoka kwenye Biblia.
Ndiyo. Kwenye neno la Mungu.
Na ndio maana nilikuwa naandika ili ninapopata sehemu ambayo nataka Kutumwa na babangu wa kiroho, najua nikazungumze nini.
Kabisa. Ndiyo.
Ndio maana mimi huwezi kuniambia kwamba nitapata shida katika kuwafundisha watu au kuwafanyia watu ibada.
Kabisa. Kabisa. Amina.
Masomo nayo ya kutosha tu, sababu nilikuwa nasoma Biblia na huko naandika.
Yapo. Ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo narudia yale ambayo amenifundisha ili niweze kujua kwamba watu nao wanaelewa.
Kabisa kabisa.
Imani ya tano, Roho Mtakatifu.
Imani ya tano, Roho Mtakatifu.
Pale waliulizwa wakasema si hatujui hata kama yuko Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Unaona?
Kabisa.
Imani yetu tunaamini nguvu na utendaji wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi ya Mungu kama karama, huduma, kutenda kazi ziletazo miujiza, ishara na maajabu, uponyaji na kadhalika.
Amina. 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 Ndiyo. Amina. Uponyaji na kadhalika.
Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa tuone kwamba huyu Roho Mtakatifu tunampata kwa kitabu gani?
Kabisa.
Matendo ya Mitume
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume
1 mstari wa 8.
mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasema, lakini mtapokea nguvu
Lakini tutapokea nguvu
akiisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akishatujilia kwetu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
nanyi tutakuwa mashahidi, yani mashuhuda katika Yerusalemu na katika Wayahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi, ikiwemo na Tanzania.
Tanzania mwenyewe ipo hapo hapo.
Amina.
Ndio maana ya Roho Mtakatifu, mpendwa.
Amina.
Sasa mtu unaweza kumlaumu, kumbe haya mambo hayajui.
Kabisa.
Anakwambia Biblia mimi sielewi bwana.
Wewe.
Biblia mimi sijui kabisa, kwa sababu Biblia yenyewe ameandika binadamu, ndio maana mpaka leo Mungu hatumuoni.
Mbaya sana.
Huyu ndio Mungu mwenyewe. Huyu ndio Mungu mwenyewe, ndio maana amesema msiache neno langu likatoka mdomoni mwenu.
Amina. Kabisa.
Sababu hili ndio linawaongoza. Kwa sababu mkiniona mimi au mkinijua mimi zaidi mnavyotaka nyie, mtakufa.
Kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Sababu kama nilikuja hamjaniona, nikatuma mwanangu wa pekee bado hamjamuona, na Biblia tena hamuitaki.
Kabisa. Ndiyo. Bado.
Sasa nyie ni wafanyeje sasa?
Mnataka nini? Amina Baba.
Umeona bwana?
Amina.
Hebu tusome na Wakorintho wa kwanza
Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza
12:7, alafu naruka mpaka 28.
12:7. Amina. Kitabu tukianzia na Korinto wa kwanza
12
12.
mstari wa 7.
12 mstari wa 7. Maandiko matakatifu yanasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Kila mmoja anapewa ufunuo na Roho ili kusaidiana.
Kabisa.
28, 28 bwana, 8 wapi?
8
Ruka 28 mpendwa.
28. Sawa kabisa.
8 mia nini?
Maandiko matakatifu yanasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Na ina nini?
Amina.
Ameweka nini? Hebu soma hapo vizuri hapo 28.
Amina. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa,
Ameweka katika kanisa, sio barabarani, kanisani.
wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza.
Mitume hao, manabii, walimu. Kwa nini ametaja hivyo vitu vitatu?
Ndiyo.
Hivyo vitatu ndio vinaongoza kanisa.
Amina.
Lakini mchungaji anachunga kondoo anaokuja.
Kabisa.
Sawa?
Kabisa.
Mwinjilisti ni mwinjilisti, anainjilisha watu waje.
Kabisa.
Sawa?
Kabisa.
Kwa hiyo ndio ukijumlisha zinakuwa 5. Kwa nini hajaziweka hizi?
Ndiyo.
Kwa sababu hizi zinatumika sana nje kuvuta wale kondoo.
Kabisa. Amina.
Lakini lazima kuhani, ndio maana anaitwa mwalimu kwa sababu anafundisha Biblia inazungumza nini.
Kabisa. Ni mwalimu yule.
Umeona? Nabii ndio maana anamwambia mtu kwamba kuna kitu fulani nakiona mbele yako, kuna kitu nakiona nyumbani kwako. Huyo ni nabii. Alafu ukiangalia mitume ni wale ambao wametumwa pale kusikiza neno la Mungu.
Kabisa. Amina.
Ndio kanisa lenyewe.
Ndio kanisa lenyewe.
Unaweza ukakataa, lakini ndivyo ilivyo. Imani ya sita.
Imani ya sita.
Hapa ndo kwenye shughuli.
Hapa.
Hapa ndo kwenye ugumu.
Hapa.
Utoaji.
Ni imani.
Sadaka hiyo inaitwa nini? Utoaji.
Aha.
Imani yetu tunaamini utoaji mbele za Yesu Kristo kwa njia ya matoleo mbalimbali kama zaka, fungu la kumi, malimbuko, shukurani, nadhiri na sadaka nyingine za hiari.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Malimbuko, shukrani, nazili. Amina. Amina.
Ni imani kabisa.
Amina.
Kwani Musa anapenda sana sadaka. Mungu anasema sadaka ni muhimu.
Amina.
Sababu kuna shutuma zingine tunatolea wachungaji na makuhani, kumbe sio wao.
Amina.
Sasa hii utoaji ni Biblia kabisa inazungumza kwamba zaka, fungu la kumi, malimbuko, shukurani, nadhiri na sadaka nyingine za hiari, yaani sadaka za kujitolea.
Kabisa kabisa. Zaka, fungu la kumi, malimbuko, shukrani, nazili. Amina. Amina. Kabisa kabisa kabisa.
Umeona bwana, lazima zifanyike kwa sababu ni tayari ni neno la Mungu lipo kwenye Biblia.
Amina. Kabisa.
Wewe kwa nini unakataa kutoa sadaka?
Kwa nini?
Kwa nini unashutumu wachungaji wanakula pesa yako? Hapana, Mungu mwenyewe ndiye anataka hela yako. Wala wachungaji hawana shida na wewe.
Kabisa. Kabisa.
Utaki toa, unataka toa ili uweze kupata solution ambayo inatakiwa.
Kabisa. Amina.
Luka 8 utasoma 3, utavuka 12, utavuka 23.
Kitabu cha Luka 8.
Sio kama umeelewa.
Luka 8 nitasoma.
Luka 8 3 utaruka 12, utaruka 23.
Aha. 3, 12, 23, 12, 23. Sawa.
Twende.
Maandiko matakatifu yanasema, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi walikuwa wakimuhudumia kwa mali zao.
Kwa mali zao.
12. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao. Kisha uja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka.
Umeona sasa? Kumbe Ibilisi ndo anakuja anatuondoa, anasema bwana ngomeni usipeleke sadaka kwa sababu anakuja kula kuhani.
Amina. Kabisa kabisa. Ndiyo. 20.
Sasa kwa sababu ushaambiwa kwamba mtumishi wa Mungu yoyote yule anakula madhabahuni.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Sasa akila kuna ubaya gani?
Hakuna.
Na ukitoa ile pesa si kwa ajili ya ufungulivu wako.
Amina.
Sasa anakuambia kabisa kwamba nataka sadaka yako tumjengee Mungu.
Amina.
Nataka sadaka yako ili tuendeshe huduma mimi na wewe. Nataka sadaka yako ili tusaidie wajane. Nataka sadaka yako.
Amina.
Hapo anasema kwamba anakula kwa ni Musa au anakula MSANGI. Sadaka ni ya Mungu, ila shukurani na asante ni ya kwangu.
Kabisa.
Umeelewa eh?
Amina.
Nini maana yake? Lazima tuelewe kwamba utoaji ni lazima.
Lazima.
Sio ombi.
Amina.
Utoaji wa sadaka ni lazima. Sababu hata waliokuloga wametoa sadaka kwa mganga, wametoa sadaka kwa mizimu ya kwenu. Sasa usipotoa sadaka utawashindaje wale watu? Itakuwa ni ngumu. Upo au umetoka?
Nipo.
Sikusikii.
Nipo kabisa baba.
Unajua ninapozungumza natakiwa unitikie.
Amina.
Nijue kwamba tuko pamoja.
Tupo pamoja baba.
Unaweza kuwa umebebwa na umepelekwa. Na nitashangaa wakati uko na kuhani hapa.
Amina, amina.
Sababu nilizungumza mara ya kwanza kimya, mara ya pili kimya. Nataka unitikie ili nijue kwamba tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Sababu wewe unapoelewa na wasikilizaji wataelewa.
Ndiyo. Vile vile.
Lakini utapokuwa bubu ghafla utanistusha.
Kabisa. Tunasinzia wote.
Sasa kwamba niko na nani tena hapa? Mbona kimya?
Nilikuwa natafakari neno baba.
Si ndio maana unakuta kuona nakwambia kwamba sisikii amen, sisikii makofi. Mimi naongea na watu, naongea na muziki.
Ndiyo.
Ndio maana unasikia ghafla shetani ameshindwa. Maana yake kwamba anawastua wale ambao wanalala au hawapo tena katika uwepo huu.
Ashindwe. Kabisa. Kabisa kabisa.
Sababu unaweza kupiga kelele hapa kumbe wenzako umeshahama.
Hapana baba.
Unafikiria nyumbani, unafikiria hivi nitaoa lini? Utaoa lini? Utaoa wakati una kitanda. Tafuta kitanda kwanza. Yaani mbona unazeeka? Mtafute Mungu kwanza. Mke mwema anatoka wapi? Anatoka kwa Mungu. Sasa wewe unataka uoe saa hizi unaoa nini? Fanya kwanza kazi ya Yesu.
Amina baba.
Unaweza kusema unakaa hapo unasema sasa mimi nitaoa lini jamani? Sasa mbona miaka inakwenda? Wewe unaoa kitanda unacho? Suruali za kufua unazo? Sababu unapomchukua mke umwambie kwamba una nguo za kufua.
Hakuna. Ndiyo.
Sio nguo moja afu unasema hiyo yote utafua, utafuaje nguo moja? Utabaki nani, utabaki tupu.
La nguo urundike zifuliwe nyingi.
Zifunguliwe nyingi, mama fua nguo hizo ndio upako huo. Sasa wewe nguo yako moja unafua usiku wakati wa kulala.
Amina.
Hapo sema kwamba nataka kuoa, unaoa nini wewe?
Huna kijiko na sufuria. Achana hii mambo kabisa.
Amina.
Uliza ndoa. Ndoa ni kasheshe.
Ndoano zile.
Ya, usifikiri watu wana raha. Watu wanapigika.
Amina. Kabisa.
Jipange vizuri mdogo wangu.
Amina.
Usikimbilie haya mambo.
Kabisa.
Jijenge kwanza, uwe na mali zako, naweza kukuingizia chochote. Ndio utajua kwamba sasa hapa nikimuoa mke wangu bwana, hapa na nyumba yangu ya kukaa.
Amina.
Nikimuoa mke wangu hapa nina gari yangu kutembelea.
Watu wanajifariji baba, wanajifariji kwamba za kuzitafuta pamoja ndio nzuri.
Yesu namjua. Tafuta pamoja, utatafuta wapi wewe? Hiyo kudanganyana tu. Kama mjatafuta,
Hujatafuta, hujatafuta tu.
mnakimbilia mapenzi, utaona lolote. Hela ukitafuta, tafuta kwanza chanzo cha kutafuta ile pesa, ili anayekuja aendeleze. Wewe wote mmekutana hohoe hai, takimbizana huko.
Amina.
Mnaelewana wakati wa kukutana tu, lakini baada ya hapo ugomvi ngumi nje nje. Tunayaona duniani hapa.
Amina baba.
Acha tu, usifikiri wenye ndoa na raha bwana.
Amina. Amina kweli kabisa.
Watu wanaona mzungu wa nne, mwingine anageukia huku, mwingine anageukia huku, lakini wako nyumba moja na wana watoto wa kutosha, na kila mmoja anatoka na mlango wake, lakini huko ndani kila saa kila mmoja akifika kama bubu.
Mbaya sana. Ila watoto wapo.
Hakuna watoto wapo, sababu siri ya kwako na mkeo watoto wanataka kujua. Lakini sasa imetoka mpaka sasa watoto wanajua kwamba leo baba amepigana na mama. Sababu mnaongea kwa sauti mpaka watoto wanasikia.
Inakuwa changamoto.
Baada ya watoto kulala wanasikiliza sikio nani kwenye nani.
Mbaya sana.
Sababu hii ndio nakuja kwamba tabia mbaya tunafundisha watoto wenyewe, kwa sababu unakuta kwamba baba na mama mko chumba kimoja hicho na watoto.
Ah.
Na watoto wenyewe wanafanya wamelala, kumbe hawajalala. Mko kwenye mambo yenu, wanachora picha yote ilivyokuwa. Na yeye akitoka anaenda kujaribisha kwa mtu mwingine. Sasa ni hatari hiyo. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unapotaka kupata familia yako, lazima ujue kwamba baada ya muda fulani unaweka wapi wale watoto. Sababu watoto sasa hivi ni watundu.
Amina.
Wengine ni wa kizazi cha nyoka bwana.
Amina.
Yaani anafanya amelala kumbe hajalala. Picha yote anaicheki. Akiwa amezidiwa anakuambia bwana baba, mbona jana unapiga mama? Usinipigie mamangu bwana. Unasema usinipigie mamangu.
Watoto.
Jana nataka kumkaba mama kabisa, tukataka tuamke. Lakini baadaye tukaona umemwachia. Tayari watoto washachoma picha yote. Chumba kimoja. Sasa wewe mtoto ana miaka 10, miaka 5 anaishi chumba kimoja.
Mbaya sana, mbaya sana.
Unategemea nini? Lazima kila kitu atoe na atoe hewani. Kwa hiyo Yesu atusaidie sana.
Wanasimuliana mitaani humo watoto.
Kwa sababu wanakuwa ni tabia ambazo tumezifanya wenyewe.
Mambo ya ajabu sana. Mungu atusaidie.
Lazima tubadilike. Unaona bwana.
Amina baba.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 bwana.
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4, maandiko matakatifu yanasema, amina.
Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ehe.
Palikuwa na mtu Kaisari, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Ehe. Ehe. Ndiyo, endelea.
Mstari wa 3, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 za mchana.
Ehe. Kama leo saa 9 pale.
Amina. Amina.
Saa 9 pale.
Amina.
Inakuhusu.
Amina baba.
Saa 9 pale. Baada ya pale saa 9 ipo.
Pale.
Ndio inaanza pale saa 9 kamili pale.
Amina. Amina, amina, amina.
Ehe.
Malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini?
Akamwambiaje? Akasemaje?
Bwana akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Zimefika juu. Na kwa ukumbusho mbele ya nini?
Za Mungu.
Si amezungumza hapa jamani. Maana utoaji.
Ndiyo kabisa.
Si amesema hapa.
Ndiyo. Amina.
Kasema hapa kabisa.
Kabisa.
Malimbuko yako, fungu lako la 10, shukrani yako na sadaka zako zingine.
Kabisa. Ndiyo. Amina. Amina baba.
Umemaliza?
Nimemaliza mstari wa 4.
Umeona bwana? Kwa hiyo lazima jamani tutoe sadaka.
Amina. Kabisa kabisa.
Hii sadaka hali kwa Musa. Hii sadaka ni ya madhabahu.
Ndiyo. Amina.
Na Mungu mwenyewe anajua kabisa kwamba sadaka yako anahitaji ili pale ambapo umekwama kwa Musa akuombee.
Ndiyo. Amina.
Hata huyo Mungu unataka kumpa sadaka ni yupi?
Yupi huyo?
Sababu kwanza ashakwambia pesa na dhahabu za kwangu.
Yeye.
Sasa ndio maana nakwambia kwamba unapokula pesa yote unaniibia.
Kabisa kabisa.
Unaniibia kwa njia gani? Kwa sababu unitolee fungu la 10. Kwa sababu unitolee ulinzi.
Amina. Ndiyo.
Wewe unakwenda kwenye michango ya mazindiko ya ukoo wako.
Kabisa kabisa.
Lakini umesahau kwamba wewe uko katika madhabahu yenye nguvu. Fungu la 10 hutaki kutoa.
Amina. Kwa nini?
Unasema mimi bwana siwezi kutoa.
Mbaya sana hiyo.
Ila heri nikachangie Mizimu ya kwetu. Sasa wale wanaotumia wanakaa tu wanakunywa mapombe, wanakula nyama.
Mbaya. Ndiyo. Kabisa kabisa. Kabisa.
Wewe uko unaenyeka na ofisi.
Mbaya.
Sasa unafikiri wewe unafunguliwa vipi? Kwa sababu Mungu anakuambia mimi ndio wa kwanza, wa pili ndio wewe na mambo yako.
Amina. Amina.
Ndio maana nakwambia mimi sitaki kwanza yote.
Kabisa kabisa.
10% tu unayopata mimi inanitosha.
10 tu.
Sio kwamba unigawie paso kwa paso, hapana.
Amina.
10,000 nipe buku.
Kabisa kabisa.
Hata buku tu unataka kunipa.
Jamani,
Wewe unatafuna yote unasema ya kwako.
mbaya sana.
Wewe lazima uvurugikiwe.
Kabisa kabisa.
Bwana, lazima uvurugikiwe.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tujifunze Yesu anapozungumza hapa kwamba lazima tuwe na sadaka ya fungu la 10, na lazima yale malimbuko ambayo tunapata katika mashamba, beba peleka kanisani.
Kabisa. Mm. Kabisa.
Ile kitu inabadilisha inakuwa pesa, inakuja kujenga kitu.
Amina. Kabisa.
Shukrani, lazima tuwe na kumshukuru Mungu kila wakati kwa matendo ambayo anatutendea.
Amina.
Hata uhai ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amina.
Unaona bwana, nadhiri unapoiweka imalizie.
Amina. Amina.
Uweke nadhiri afu nakimbia, maana yake nini?
Kabisa kabisa.
Wewe unasema kabisa nitachangia gari ya madhabahu inayotembea, lakini mpaka leo hujatoa.
Amina. Kwa nini?
Unakimbia kimbia tu.
Amina.
Heri sisi watu wa Morogoro tulitoa hela yetu pale.
Kabisa.
Bwana kwa Musa hii hapa ya wana Morogoro kwamba hii madhabahu lazima ifike pale.
Hii hapa yetu. Amina. Kabisa.
Tunachangia gari.
Amina.
Tukidai madhabahu inatembea katika mkoa wa Morogoro, tuna halali kudai kwa sababu tayari tumeshapeleka fungu letu pale.
Ndiyo. Lipo.
Linasoma na majina yetu.
Amina.
Maana yake nini? Maana yake ya ufungulivu. Kwa hiyo jamani, sadaka ni muhimu na zinginezo ambazo unazisikia nazo ni muhimu.
Amina. Amina. Amina.
Sio lazima changie msiba tu jamani, rambi rambi, hapana.
Amina. Kabisa kabisa.
Hata kanisani Mungu anataka nani? Anataka sadaka yako.
Amina.
Alafu sasa tunakuja katika imani nyingine ambayo ni kubwa kabisa, utakatifu.
Amina. Hapo.
Hapa ndio kwenye shughuli.
Hapo.
Utakatifu.
Kabisa.
Imani yetu tunaamini utakatifu. Imani yetu tunaamini utakatifu wa roho, nafsi, mwili, yaani kuacha kutenda dhambi, matendo maovu na mambo mengine ya uhalifu na uchafu na uwizi na ujambazi na uzinzi na ulevi.
Utakatifu wa roho, nafsi, mwili, yani dhambi. Amina Baba. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Amina. Ujambazi. Kabisa.
Ni utakatifu kabisa utakuwa uwe nao. Hayo mambo usiwe nayo.
Amina. Kabisa kabisa.
Sasa haya mambo unajua kuna wizi wa kawaida alafu kuna wizi wa ujambazi.
Ndiyo. Kabisa.
Sasa tofautisha ya majina.
Yako mawili.
Unaona bwana?
Ndiyo.
Kimfano hawa ambao wanakaba, hawa ni wezi tu wa kawaida.
Ao. Vibaka.
Ila wale wanaokuingilia na marisasi na manini, wale ndio majambazi.
Majambazi wale.
Umeona bwana?
Mm.
Uzinzi ni wa aina yote ile ambayo sio halali.
Mm. Sio halali.
Ulevi ni wa aina yote ile, sio lazima pombe.
Ndiyo. Ndiyo. Ulevi.
Ulevi ni kitu kile, ni chochote kile ambacho hakimpendezi Mungu ni ulevi.
Ah.
Sigara ni ulevi. Sawa. Bangi ni ulevi.
Kila mtu ana ulevi wake.
Zinaa ni ulevi.
Naye ulevi wake huo.
Uchoyo ni ulevi.
Ndio ulevi wake.
Wivu ni ulevi. Yaani ulevi upo sehemu zote.
Paka wivu.
Sasa unakwambia, mimi bwana kumbe sio mlevi sababu pombe sinywi. Ulevi sio pombe tu.
Mm.
Ulevi ni mambo mengi. Unaona bwana?
Mwingine ulevi wake kuangalia labda TV. Sasa mimi ulevi wangu kuangalia TV.
Sasa ulevi wangu ni TV.
Kweli baba.
Tusome Waebrania 12 mstari wa 14 kwa.
Kitabu kile cha Amina amina.
Tunazungumzia utakatifu hapa mpendwa. Ni imani nyingine kabisa, tena imani ya saba hii.
Amina amina amina.
Twende.
Kitabu kile cha Waebrania,
12 mstari wa 14.
Ebrania 12 mstari wa 14.
Mstari wa 14. Soma.
Amina amina, tutakwenda kusoma. Shetani ashindwe.
Soma kwa Waebrania 12 mstari wa 14.
Amina amina.
Kwa nini tunasema utakatifu? Tunaamini imani ya utakatifu ni roho, nafsi na mwili.
Amina. Waebrania 12
Mstari wa 14.
mstari wa 14, maandiko matakatifu yanasema,
Soma.
mtafuteni Bwana kwa bidii,
Tumtafute Bwana kwa bidii. Ndio maana tunakuita katika ibada ya leo.
kuwa na amani na watu wote,
Tuwe na amani na watu wote.
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana pasipokuwa nao.
Bila kuwa na utakatifu utamwonaje Bwana?
Wezi.
Huwezi kumuona Bwana kwa sababu utakatifu hauna.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo lazima utakatifu uwe nao ili uweze kumuona nani? Kumuona Bwana.
Bwana. Amina.
Timotheo
Kitabu kile cha Timotheo Timotheo wa pili
wa pili 2:19.
2:19. Timotheo wa pili 2:19. Maandiko matakatifu yanasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
Soma bwana. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
Amina.
Endelea.
Wenye muhuri hii.
Kwa kuna tisa umemaliza?
Timotheo wa pili 2:19.
Rudia basi vizuri.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana ajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Bwana anakuambia, anatujua vizuri.
Ndiyo kabisa,
Lakini kama unajua kwamba wewe Bwana anakusikiliza na anakujua, acha uovu.
ndiyo kabisa. Acha.
Acha uovu.
Amina.
Acha dhambi.
Zambi ni mbaya, wizi ovyo sana, jambazi sio dili kabisa.
Acha wizi. Acha ujambazi. Acha uzinzi. Acha ulevi. Bwana anakujua.
Amina. Ndiyo
Hao ndio maovu.
ayo kabisa kabisa.
Hao ndio maovu yenyewe. Na matendo yako ni maovu tu kila wakati. Na mengine mengi ya uhalifu.
Amina. Mengi. Amina
Hiyo inatuambia kwamba lazima tujue kwamba lazima utakatifu ni imani ambayo ipo katika ngome ya Yesu, na lazima tuifanyie kazi ili tuweze kujua kwamba kwa nini kuhani na mwalimu Musa Mwacha ametumwa kwa ajili yetu.
kabisa. Amina, amina.
Kitabu cha Mithali
Kitabu kile cha Mithali 28
28 mstari wa 13.
mstari wa 13.
Soma
Kitabu cha Mithali 28:13.
28.
Maandiko matakatifu yanasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Ndiyo. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema kabisa.
Amina kabisa.
Unapoungama na dhambi zako tayari Yesu ameshakusamehe na utapata nini?
Ndiyo, amina Baba, kabisa kabisa.
Utapata nini? Utapata rehema.
Rehema.
Umeona bwana?
Amina, amina.
Ni imani kabisa jamani wapendwa.
Ipo.
Na Biblia ndio inazungumza, sio mimi.
Ndiyo,
Biblia ndio inafanyaje? Inazungumza.
inazungumza.
Imani ya 8,
Imani ya 8,
ubarikio wa watoto.
ubarikiwa watoto.
Mtu mzima wapendwa abarikiwi.
Amina
Kwa sababu tumebarikiwa sisi, kumbe ilikuwa ni uongo mtupu aise.
kabisa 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 Baba,
Kumbe itakuwa sisi tubatizwe ili tukiri yale ambayo tunayafanya kama haya ambayo nani ameyazungumza hapa.
kweli ndiyo. Amina.
Nani Waebrania na huyu nani Timotheo wa pili na nani na Mithali.
Waebrania. Amina
Kumbe kuna mambo tutakuwa tuyaache.
kabisa, ndiyo
Sababu hapo ulipo unamwibia Mungu. Hapo ulipo ujambazi ndio usiseme. Hapo ulipo uzinzi ndio usiseme.
kabisa.
Hapo ulipo ulevi ndio usiseme.
Kabisa.
Sasa kumbe unatakiwa ubatizwe ili haya mambo uyaache. Sasa hapa anakuambia kwamba wanaobarikiwa ni watoto kwa sababu wanatoka hawana makosa.
Amina
Ila sisi hapa tumeshakubuni, inabidi turudi upya tuweze kufanya jambo.
kabisa kabisa kabisa.
Tunaamini ubarikio wa watoto kwa kuwawekea mikono na mchungaji na sio kubatizwa.
Amina, amina.
Wakiwekwa wafu mbele za Yesu Kristo Mungu wetu, ndio hapo watoto wanapofunguliwa.
Ndiyo. Amina, amina.
Umeona bwana?
Ndiyo.
Tunaamini ubarikiwa wa watoto kwa kuwawekea mikono na mchungaji na sio kubatizwa.
Wa watoto. Ndiyo. Amina. Na sio kubatizwa.
Wakiwekwa wafu mbele za Yesu Kristo Mungu wetu.
Amina, amina, amina.
Marko
Kitabu kile cha Marko 10
10 mstari wa 13 mpaka 16 bwana.
mstari wa 13 mpaka 16.
Watoto jamani, tuwabariki watoto hapa.
Amina,
Mtoto kama anapozaliwa lazima kwa apeleke madhabahuni ili akabarikiwe.
amina, amina.
Sio kubatizwa. Twende kazi.
Maandiko matakatifu yanasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
Watoto wadogo ili wafanyaje?
Awaguse.
Sio watu wazima hapa.
Amina.
Aliwapelekea watoto gani?
Wadogo.
Wadogo.
Wanafunzi wake wakawakemea.
Wakasemaje?
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Akasemaje? Asante. Ndio maana kuhani Musa Richard Mwacha Aliweka siku 8 za kuweka wale watoto mafuta tu ili wakomboe, kwa sababu wakati wanazaliwa wengi wamebatizwa baada ya kubarikiwa.
Amina. Ndiyo. Amina. Amina. Ndiyo. Kabisa. Amina.
Kwa hiyo pale alikuwa anawapa baraka kwamba waachane na uchawi, waachane na ushirikina, waachane na mambo ambayo wameyafanya mpaka sasa maendeleo ya akili shuleni inakuwa hakuna.
Kabisa. Amina.
Ndio maana akawa anapiga dozi kila Jumapili.
Amina. Kabisa.
Nadhani sijui kama siku 8 zimefika au bado. Kama hazijafika nani baada ya 8 sijui kama itakuwa imefika kwa watoto wale. Kama haijafika Jumapili pia anaweza kufanya jambo hilo, sababu ni kwa sababu lazima awakomboe wale watoto, kwa sababu walishaingia kwenye giza kwa muda mrefu.
Amina. Amina. Kabisa. Amina.
Malizia mpaka 16 nimwambie.
Amina. Paa 16. Wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuilie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao.
Ni wa kwao, sio wa kwenu nyie, ni wa kwao, kwa sababu wao wanajua kinachoendelea, sababu wametoka kule kabla hawajaumbwa, Mungu anawajua.
Amina. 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 15. Amini nawaambieni, yoyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa.
Hawezi kuingia kabisa ufalme wa Mungu wa mbinguni.
Amina. 16.
Soma.
Akawakumbatia, akawaweka mikono yake juu yao, akawabarikia.
Akawabarikia, sio akawabatiza.
Amina.
Haya kubatiza tunapata wapi wachungaji jamani, wachungaji jamani, hebu turudi nyuma tusome Biblia jamani.
Amina. Ndiyo.
Kwa nini tunadanganya watu jamani?
Amina.
Biblia watoto hawabatizwi, wanabarikiwa jamani.
Amina.
Na Yesu ndo anasema hapa.
Wanabarikiwa.
Hebu rudia mstari 16 mtu aelewe,
Ndiyo. 16 maandiko matakatifu yanasema, amina.
hata mtumishi wa Mungu ambaye yuko kwa jue.
Akawakumbatia, akaweka mikono juu yao, akawabarikia.
Akakumbatia wale watoto wote waliokuja kwake, akaweka mikono juu yao, akawabarikia, sio akawabatiza.
Amina. Hapana.
Watumishi wa Mungu, tumuogope Mungu,
Kabisa kabisa kabisa, tuogope.
tusome kitabu kilivyoandikwa, sababu anasema kwamba kitabu changu ni Torati isitoke midomoni mwenu.
Amina. Kabisa.
Kwani tunabadilisha maneno? Sisi hatubatizi bwana, nani hatubariki bwana, sisi tunabatiza.
Ndiyo.
Ila ukishasoma mafundisho ndo tutakubarikia.
Amina.
Wapendwa KKKT wenzangu ambao tulikuwa pamoja, hebu tubadilike jamani.
Amina, amina. Amina, amina.
Tubatize watu nani, tubarikie watoto, sio tuwabatize.
Amina.
Kubatiza, batiza mtu mzima ili akiri yale makosa yake, ili anakuja kurudia hukumu iwe kwake, aseme kwamba hajaambiwa.
Amina, amina. Ndiyo. Amina, amina.
Lakini mtoto anabarikiwa kwa sababu anatoka bado hana makosa. Ndio maana tunaita watoto ni malaika, bado hawajajua dunia, ila sisi ndio tunawafanya wawe na makosa.
Amina, amina. Amina.
Sasa lazima tubadilike watumishi wa Mungu, ili tuweze kuwafundisha watu kitu ambacho Mungu anakisema, ambacho wataelewa na watampenda Mungu wao.
Amina.
Lakini tukienda kinyume, watumishi wa Mungu, Mungu atakataa.
Amina, amina. Amina.
Sema mbona wengine mnasema Biblia ambazo sisi ndio watuma?
Kabisa kabisa baba.
Luka mstari wa pili mstari wa 37 mpaka 27 mpaka 34 kwani.
Kitabu kile cha Luka,
2 2 2 2, sorry.
Luka 2
Mstari wa 37 nani? Wa 27
mstari wa 27 mpaka 34 nitakwenda kusoma kwa msaada wa Bwana.
mpaka 34. Soma bwana.
Maandiko matakatifu yanasema, basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomletea watoto
Wale wazazi wakamletea Yesu watoto.
ndani wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria.
Endelea.
Mstari ule wa 28, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako.
Endelea. Endelea. Endelea.
Mstari wa 31, uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Endelea. Endelea.
33, na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake.
Endelea.
34, Simeoni akawabariki akawaambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa.
Kwa ishara yani itafanya nini?
Nenewa.
Kwa hiyo jamani, tubarikie watoto, sio kuwabatiza.
Amina.
Tunamkosea Mungu.
Sana.
Mtu mzima ndio anabatizwa.
Mtu mzima ndio anabatizwa.
Ndio maana sisi kila wakati wanapokuwa waumini wengi wageni katika madhabahu yetu, tunatangaza ubatizo ili watu wautue kwa pamoja.
Amina. Amina. Amina.
Haiwezekani wewe umebatizwa mwingine hajabatizwa, atashindwa kupokea ile pakeji yake.
Asante.
Ndio maana kila wakati kunatokea ubatizo pale Ngomeni.
Amina baba.
Maana yake kwamba watu wakishakuwa wengi ambao hawajabatizwa, Na madhabahu inayumba, inabidi itulizwe ili watu wajue kwamba kuna Mungu wa kweli ambaye anapatikana kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndiyo. Amina. Musa Richard Mwacha.
Kwa hiyo lazima tujue ubatizo ni lazima kama unataka kuambatana na madhabahu yetu, sababu lazima tukujue kwamba je, ulibatizwa kwa jina la nani?
Amina. Amina. Amina.
La babu yako au jina la baba yako?
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Umeona bwana?
Amina. Lakini pia tuendelee kuwashukuru wote ambao watakuwa wanatufuatilia kwa wakati na majira haya kupitia masafa ya 97.1 popote kule uliko, lakini pia unaendelea kutuma ujumbe wako mfupi hapa studio.
Hebu soma ujumbe huu.
Yes, anatuambia tumeanza pamoja, tutakuwa tunamaliza pamoja. Naitwa Comrade Mwalimu Kalisti.
Abarikiwe sana.
Lakini anasema usikivu ni wa hali ya juu kabisa. Asante sana ndugu yetu. Lakini pia katika mitandao huko wanatufuatilia watu mbalimbali, Amani mwana wa Kristo, lakini pia mtumishi wa Mungu Conscious Clement tumemuona akiwa anatufuatilia kupitia mitandao. Na kwa wote ambao mnatamani kuweza kutuma ujumbe wenu mfupi, karibuni sana 0761555151. Niko na baba yetu kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi ambaye anapatikana Morogoro, akimwakilisha kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha kutokea Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, na yuko kwa ajili ya kuweza kuonana mtu mmoja mmoja ofisini kwake. Vifaa vya kiroho, maombi na maombezi yanakuwa yanapatikana. Jumamosi ni ibada ya pamoja kuanzia majira ya saa 10 mpaka saa 12. Namba ya simu ya mtumishi wa Mungu kuhani ni 0712 36 97 96. Mungu awabariki sana wote ambao tuko pamoja kwa wakati na majira haya. Na wewe unayepiga simu, baadaye tutaruhusu simu mwishoni tukiwa tunakuaga. Karibu sana baba.
Sawa sawa. Imani ya tisa,
Imani ya 9,
imani ya meza ya Bwana.
meza ya Bwana.
Hii meza ya Bwana wengi hawaelewi.
Kabisa kabisa.
Wanajua tu kwamba wanakwenda kula mkate na divai basi wanaondoka.
Ndiyo.
Kumbe ina maana kubwa sana.
Amina baba.
Meza ya Bwana ni imani yetu kabisa.
Imani.
Tunaamini kushiriki meza ya Bwana kwa ukumbusho wa mateso ya Yesu Kristo.
Amina. Kwa Amina.
Tuelewane hapo.
Amina.
Tunaamini kushiriki meza ya Bwana ni kwa ukumbusho wa mateso ya Yesu Kristo.
Tunaamini kushiriki meza ya Bwana, ukumbusho, mateso.
Sio mateso ya Yesu.
Amina. Ndiyo.
Kuna Kristo kule mwisho mpendwa.
Amina.
Sababu Yesu ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Kristo ni yule ambaye aliteswa kwa ajili yetu.
Kabisa kabisa.
Sasa watu wanachanganya maneno.
Hapo hatari.
Watu wanachanganya maneno.
Msichanganye bwana.
Kristo na Yesu ni vitu viwili tofauti, lakini baadaye ndio inakuja kuwa kitu kimoja.
Kabisa. Kitu kimoja.
Uelewe kwamba kwa nini kwamba aliyeteswa ni Yesu, aliyeteswa ni Kristo.
Ni Kristo.
Ni Kristo. Sasa kwa nini ni Kristo?
Aliyezaliwa ni Yesu, ni Kristo, ni Kristo.
Kwa hiyo lazima haya mambo tuyajue.
Amina.
Ndio maana ukuta mtu anakuambia kwamba Yesu sio Mungu bwana.
Kabisa kabisa.
Haelewi.
Wewe.
Kumbe Kristo baada ya kuzaliwa Yesu akaingia ndani kwake.
Ndiyo ndani yake
Ndio maana malaika alituma kwamba mpelekee jina hili Mariamu, mwambie mtoto wake ataitwa hiyo jina hili.
kabisa.
Maana yake aliyebarikiwa, maana yake atakuwa mkuu, maana yake atakuwa mfalme, maana yake atakuwa kiongozi wao.
Amina. Kabisa. Amina.
Sasa ndio maana tunaposhiriki meza ya Bwana lazima ujue kwamba tunafanya ukumbusho wa mateso ya Yesu Kristo aliyeteseka kwa ajili yetu.
Ndiyo. Amina. Amina.
Tunaamini kushiriki meza, narudia tena, tunaamini kushiriki meza ya Bwana ni kwa ukumbusho wa mateso ya Yesu Kristo kwa kunywa damu yake
Amina. Ukumbusho, mateso. Amina. Kabisa kabisa baba.
na kula mwili wake.
Amina.
Sasa mtu anamwambia, oh, mimi nitakulaje mwili wake bwana?
Mbaya.
Sasa mbona tunaambiwa kwamba wanaokula mili ni wachawi? Tutakunywaje damu yake wakati damu mtu imekataliwa kunywewa?
Ono.
Wewe sikiliza. Wakati anateswa, kichwani alivikwa taji la miiba.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa eh?
Amina.
Mikononi akapigwa misumari. Sawa eh?
Misumari, ndiyo.
Kwenye ubavu wake akapigwa mkuki na nini?
Alitobolewa mkuki na maji.
Ukatoka damu na nini? Ukatoka na maji.
Amina.
Miguuni pale ikapigwa msumari.
Msumari.
Sasa ile damu ni ipi? Si ndio hiyo jamani?
Kabisa kabisa.
Mnataka damu ipi nyie?
Kabisa kabisa.
Ndio maana tunaibadilisha na inakuwa katika hali ya divai kwa sababu ya kuadhimisha ile siku yake.
Kabisa kabisa.
Nyama ndio maana unakuta anaweka mkate kwa ajili ya kuadhimisha ile siku yake. Sio mwili wake kabisa mnataka kula.
Mwili.
Sasa ukila mwili wake ni kama umekula binadamu na wewe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kwa nini tunafanya kwa ishara, kwa imani.
Kabisa kabisa. Ishara.
Ndio maana kwamba bila imani haya mambo huwezi kuyajua.
Amina. Kabisa.
Sasa tumeambiwa kuna mwili wake kula pale. Mbona tunakuta nani ni kama mkate.
Mbona tunaona kama biskuti? Wewe sikiliza, kwa imani, kwa ishara tunafanya
Amina. Kwa imani, kwa ishara. Amina.
kama kuadhimisha siku yake ya mateso kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu,
Kama ndiyo. Amina Baba. Kabisa.
kwa sababu alikufa kwa ajili yetu.
Ndiyo.
Sasa tunapotumia damu hii na mwili huu, ndio maana unakuta mtu unapona magonjwa yako mengi, unapona umaskini wako wote, na hata hivi unavyoambiwa kwamba twende ukapate kikombe cha maji, maana yake kwamba Yesu mwenyewe ndo anakupa, sio kuhani Musa.
Kabisa kabisa. Amina. Kabisa. Yeye. Hapana.
Mnamuona baba watu. Hii inatoka moja kwa moja maagizo, anatumwa malaika kwamba jamani, leo pale ngomeni wapelekee ibada hii.
Siyo. Kabisa. Malaika mwenyewe. Ngome ya Yesu Kristo. Kabisa kabisa.
Mimi mwenyewe nitakuja kumnywesha mmoja baada ya mwingine, sababu matatizo yao naona kwamba toka wazaliwe kuna mambo walilishwa na mpaka sasa hivi wanalishwa usiku na wa manane, wanakula tu mambo ya ajabu.
Amina. Ndiyo. Kweli Baba.
Wewe masaa yote unatafuna tu, masaa yote unakula tu, masaa yote haushibi.
E e e e e e e e e.
Kuna mtu yuko ndani kwako
Kabisa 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 kabisa.
anacheza na wewe.
Kabisa yupo.
Sasa huyo ndo atakuwa ashughulikiwe.
Kabisa kabisa.
Umeona eh? Tusome Biblia.
Tusome maandiko Baba.
Tusome maandiko. Si akasema nimetunga.
Tusome. Hapana.
Luka 22 mstari wa 29.
Kitabu cha Luka 22:29, maandiko matakatifu yanasema Baba.
Mstari wa 29 kwa. Soma.
Nitasoma. Nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi.
Na mimi nawekea nyinyi ufalme kama vile baba yangu alivyoniwekea mimi.
Ufalme alivyoniwekea mimi. Amina.
Maana yake ni nini? Kwamba lazima unapokuwa unaabudu sehemu, lazima uwe na kiongozi wako anayekuongoza ili baadaye uwe mfalme.
Amina. Kabisa. Amina. Lazima.
Huwezi ukafanya kazi yoyote
Ndiyo.
bila kufundishwa na mtu, sababu tumekaa kwa kusaidiana.
Uwezi. Kabisa kabisa.
Mimi hawezi kunifundisha Mwalimu MSANGI bwana habari za Mungu bwana.
Wewe.
Alikuwa mlevi huyu, atanipotezea muda tu.
Wewe wewe.
Unachelewa wewe. Na mimi nimefundishwa.
He.
Ndio maana nikaacha.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Sasa na mimi nataka nifundishe na wewe ufanyeje? Uache, kwa sababu tunasaidiana.
Uache. Kabisa kabisa.
Sasa wewe hutaki.
E e.
Mimi usimtaki na mtaka yule. Sawa, twende, mtake yule tu.
E e. Hatari.
Kumbe yule unamkwepa ndio wako hapo sasa.
Kabisa kabisa.
Umemaliza eh?
Nimemaliza mstari wa 20.
Haya, Wakorintho wa kwanza
Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 11.
mstari wa 11. Kuanzia 23 mpaka 33. Sio kama umeelewa.
Wakorintho wa kwanza 11
11 mstari wa 23 mpaka 33.
23 mpaka 33.
Soma.
Amina. Maandiko matakatifu yanasema, nitasoma. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana nilivyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitoa mkate. Mstari wa 23.
Kwa mwenzi ngapi?
Mstari wa 24. Naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ndio. Tufanye kwa nini?
Kwa ukumbusho wangu.
Sio lazima ule mwili wake jamani, ule uchukue ukate na ule finyango.
Amina.
Hajasema hivyo.
Amina.
Hajasema hivyo.
Hivyo 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo na ukumbusho wangu.
Kikombe, Ndio.
26.
Endelea.
Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Endelea.
Basi kila aulaye mkate huo au akinywaye kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Endelea.
Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. 30. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadhaa wa kadhaa wamelala.
Endelea. Ndio.
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia.
Endelea.
33. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojeaneni. Amina.
Hiyo ndio meza ya Bwana ambayo imetulia. Sasa wewe umetoka kuzini unataka ukashiriki meza ya Bwana.
Mwajitwalia laana yako mwenyewe.
Wewe wafanya mchezo nini?
Amina baba.
Unatoka kukula meza ya Bwana unaingia baa.
Mbaya sana baba.
Unaona bwana? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tutakuwa tuviache yani kabisa, yani kabisa kabisa yani tukutaka kumpata huyu Yesu.
Tuache baba. Amina. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo usishiriki meza ya Bwana. Unaambiwa kabisa kwamba meza hii ya Bwana
Ndiyo.
kifano leo kwa nasema kwamba mtafunga nani, mtafunga siku tatu.
Kabisa kabisa.
Ina maana kwamba siku ya Jumapili mtakula meza ya Bwana labda kimfano. Lakini wewe unaambiwa kuanzia umeambiwa mafungo yako hujafunga.
Kabisa. Hujafunga,
Wewe masaa yote 24 unakula.
unakula tu.
Alafu unakwenda kwenye ibada yenyewe ya tukio lenyewe, unapiga ugali wako asubuhi na maharage, alafu unakwenda kanisani.
Amina. Kabisa kabisa.
Alafu inafika saa ya kupokea na unasema kwamba na mimi nataka nifunguliwe.
Mbaya sana.
Tumboni umeshashiba nani ugali wako na maharage.
Amina.
Kinachotokea pale ni kujitafutia laana.
Kabisa kabisa kabisa.
Sababu hujui maana yake.
Ndiyo.
Kumbe ile damu yake itakuwa ingie kwenye damu yako moja kwa moja.
Kabisa kabisa.
Kumbe ule mwili wako, nani mwili wako utakuwa ujenge mwili wako moja kwa moja.
Kabisa kabisa.
Hasa unaposendelea maugali na viporo vya ubwabwa unategemea nini?
Ndiyo. Kabisa. Nini? Amina.
Kwa hiyo hii ndio meza ya Bwana mpendwa.
Amina.
Hii ni imani kabisa iko katika madhabahu ya ngome ya Yesu.
Imani ipo.
Na ndio maana kila wakati ibada hizi zinafanyika.
Amina.
Lazima ujue kwamba imani ni nini.
Kabisa kabisa.
Ndio maana nikazungumza kwamba imani ziko nyingi, lakini nini kinaendelea baada ya pale?
Ndiyo. Amina.
Wengi tunafanya imani, lakini imani hatujui kwamba maana yake ni nini.
Kabisa kabisa baba.
Na ndio maana zinatusumbua, hatuwezi kufunguliwa kwa sababu kwanza meza ya Bwana tunafanya kama mkate ule ambao tunakula tu barabarani.
Amina.
Kama nani mkate unanunua kwa muba pale shilingi 1000, basi unajua na mkate ni ule ule.
Kabisa.
Hapana, ule ni wa ufungulivu na uponyaji, na kuonyesha kwamba unakuwa katika hali ya utakatifu.
Hapana. Ndiyo. Mlapo mgojeaneni.
Ngojaneni, msiondoke, msinani haraka haraka. Unaona bwana.
Amina.
Imani ya 10.
Imani ya 10.
Nitaishia katika imani ya 10 leo.
Amina, amina.
Ziko nyingi lakini hapa ndio imeishia.
Ziko nyingi kabisa.
Kurudi kwa Yesu na uzima ujao.
Amina.
Hivi Yesu akirudi sasa unamwambia nini? Mungu sasa akirudi unamwambia nini kwamba umefanya nini?
Kweli baba.
Imani yetu tunaamini katika ujio wa pili wa Yesu Kristo na pia ufufuo wa wafu
Amina.
walioamini na wasioamini.
Amina.
Wasioamini katika ufufuo wa mateso ya milele na wanaoamini katika ufufuo wa maisha ya milele.
Kabisa.
Unaona kuna vitu viwili hapa.
Kabisa kabisa. Amina baba.
Tuelewane.
Viko viwili kabisa.
Viko viwili hapa. Anakuambia kabisa tunaamini katika ujio wa pili wa Yesu Kristo na pia ufufuo wa wafu.
Ndiyo. Amina. Kabisa kabisa.
Kumbe wafu watafufuka, lakini kama umefufuka na udongo utafufuka vipi?
Kabisa. Uwezi.
Ndio maana tunasema kwamba wajengeni watu makaburi yao kama wamemwamini Yesu.
Kabisa kabisa.
Msiwashushie kifusi cha tani 7.
Kabisa.
Ataamkaje? Yesu amerudi sasa, anamtaka amwamshe.
Kabisa kabisa.
Aanze kuchimba ardhi tena. Umeona ngoma hii?
Kabisa.
Ndio maana sisi tunamzika mtu kwenye mwamba.
Kabisa kabisa.
Ndio maana tunamjengea tarizi na juu tunamwekea kifuniko.
Amina.
Ili Yesu akija anatoa tu kifuniko, anamtoa mtu wake.
Kabisa kabisa.
Lakini sasa mmefukia na kifusi. Na mmesindilia na jembe.
Mbaya hiyo.
Sasa mnategemea kwa kweli mnamzika mtu namna hiyo?
Kabisa.
Mbona hiyo ilikuwa ni laana, nani ameshaifuta muda mrefu Mungu? Na Bwana. Walioamini na wasioamini.
Kabisa.
Wasioamini katika ufufuo wa mateso wa milele na wasioamini katika ufufuo wa maisha ya milele.
Amina. Amina baba.
Umeona bwana?
Amina.
Umeona bwana hapo?
Amina.
Sasa tuangalie vitabu sasa ambavyo vinazungumzia swala hilo.
Kabisa. Amina.
Matendo ya Mitume
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume
1 mstari wa 11.
1 mstari wa 11.
Ehe.
Maandiko matakatifu yanasema, amina.
Soma mtumishi.
Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbingu?
Wakasemaje? Ehe.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo
Atakuja jinsi hiyo hiyo kuhani.
mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Umeona mambo haya?
Amina baba.
Yesu katundikwa msalabani.
Kabisa.
Mwisho huyo akaondoka zake.
Kapaa. Amina.
Sasa unasemaje kwamba hayupo?
Kabisa kabisa kabisa.
Wewe kabisa unaabudu kabisa msalabani hapa ndipo alipoteswa Kristo. Alafu unasema mimi simjui.
Amina.
Humjui vipi?
Wewe.
Wakati unaambiwa kabisa kwamba Mungu alituma malaika akamwambia mwambie Mariamu mimba ile ni mimi nimeweka pale kwa kupitia Roho Mtakatifu.
Amina. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo asiwe na wasiwasi.
Amina.
Na mwenda nenda tena mwambie jina lake ataitwa Yesu na siku ya 8 atairiwe.
Ndiyo.
Sasa unasemaje hujui? Unasemaje kwamba Mungu hawezi akarudi tena mara ya pili kukunyanyua?
Mbaya sana.
Tuache dhambi. Tuache matendo mabaya.
Kabisa baba. Amina.
Atarudi.
Ndiyo.
Wewe usiseme lini. Tena mema usubiri.
Amina.
Unataka uone leo. Sababu ndio kipindi fulani wakati tunakuwa kwani kuna watu walikuwa wanatamka mwaka 2000 bwana ndio mwisho wa dunia bwana.
Amina baba. Ndiyo. Kabisa.
Sasa mimi nilikuwa siwaelewi.
Ndiyo.
Kumbe walikuwa wanasema mambo ambayo hawayajui. Sasa kumbe maneno yao ndio haya.
Kabisa. Wako
Sasa mtu anasubiri mwaka fulani, mwaka fulani tumeambiwa, mwaka fulani mwisho wa dunia mambo ndio yanakwenda.
mwisho wa dunia.
Sasa wewe utakuwa dunia yenyewe umeambiwa kwamba wewe mwenyewe umeikuta.
Umeikuta.
Dunia haiwezi kuondoka, utaikuta, utaiacha hapa hapa.
Kabisa kabisa.
Na ndio maana Mungu atakaporudi ataanza kufufua wale waliokufa, kwa sababu wengine hawajafa kwa roho na nani, kwa mapenzi yake.
Ndiyo. Kabisa.
Wengine wamechukuliwa msukule. Kwa sababu sisi wenyewe tumekuja duniani tumejisahau kwamba Mungu yupo.
Kabisa. Kabisa. Yupo.
Kwa hiyo ibada ya leo inakuhusu.
Amina baba. Amina.
Marko
Kitabu kile cha Marko, Marko 13 mstari wa 26, maandiko matakatifu yanasema, nitasoma.
13 mstari wa 26.
Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija mawingu kwa nguvu nyingi na utukufu.
Ndiyo. Kwa nguvu nyingi na nini? Na utukufu.
Utukufu. Amina.
Twende kwa Warumi 6 mstari wa 23.
Kitabu kile cha Warumi 6 mstari wa 23.
Mstari wa 23.
Warumi 6:23, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Umeona hayo?
Amina.
Sasa unashubisha ni nini?
Nini?
Unabisha nini?
Kabisa.
Unachoambiwa kwamba Yesu atarudi.
Kabisa.
Unaambiwa kabisa Mungu atarudi kutuchukua.
Kabisa.
Wewe unasema haiwezekani. Hapa amesema mwenyewe kabisa.
Kabisa.
Kwa nini unabishia Biblia? Na umeshaambiwa Mungu ni Biblia.
Ndiyo.
Wewe hutaki kusema.
Yeye ni neno.
Yeye ni neno.
Amina.
Yeremia
Kitabu kile cha Yeremia 28
28 mstari wa 29.
mstari wa 20 na Yeremia 8
9. Mstari wa 28 bwana. Yeremia 28 mstari wa 29 kwani.
28, ndiyo. Iko 17 hapa. Yeremia 28 ipo, inaishia 17
28 ipo 17.
au 8.
Hiyo iache hiyo.
Amina.
Na nitakuwa nimekosea kuandika hapo.
Amina.
Nitakuwa sijaangalia Biblia vizuri.
Amina, amina baba.
Lakini ilikuwa nani? Basi baada ya kuzungumza hayo, tumalizie na kitabu cha Yohana 1:1.
Amina baba. Kitabu cha Yohana 1:1, mstari wetu pendwa.
Leo nimeweka mwisho hiyo. Ili ujue kwamba nilikuwa natoa humu, sio kichwani mwangu. Msije mkanukuu vibaya. Soma.
Maandiko matakatifu yanasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Naye neno alikuwepo kwa Mungu. Na neno alikuwa Mungu.
Amina.
Biblia. Endelea.
Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Neno huyo, Hakuna mwingine. Hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo jamani, Biblia hii tuwe nayo.
Amina. Kabisa.
Wewe usema uielewe, uielewe vipi?
Kabisa kabisa.
Yaani itakuwa lazimishwa kuielewa.
Lazima.
Ili tabu kubwa sana sisi kulisoma bwana. Sasa hili ndio Mungu mwenyewe.
Amina, amina.
Unaona bwana, hili ndio Mungu mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo leo tuna ibada mbele yetu. Na ibada hii ina makusudi sana kuhakikisha kwamba inakwenda kushughulikia matatizo sugu ambayo yameshindikana.
Kabisa.
Unaona bwana?
Amina.
Sasa hebu soma kitabu cha mwisho hapo ambacho kinaenda katika ibada ya leo.
Amina.
Kutoka
Kitabu kile cha Kutoka 23 mstari wa 25, maandiko ibada ya leo.
23 mstari wa 25. Hiyo ndio ibada ya leo inatuhusu hiyo.
Maandiko matakatifu yanasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Soma. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chetu na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Amina.
Kila kitu leo kinaenda kuondoka, kwa sababu atabarikia kila kitu kwa kutumia nini?
Leo kabisa kabisa Baba, kikombe.
Kikombe. Unaona Bwana?
Amina.
Na leo bado maombi yanaendelea ya tai mweupe.
Ndiyo Baba. Amina.
Jaribu kuondoka na tai wako mpendwa, usimwache madhabahuni.
Kabisa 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 kabisa.
Sababu wengine walikuwa farasi na lakini walimwacha wale pale.
Mbaya sana.
Mimi sitaki bwana, hii mbio mimi siwezi.
Kabisa kabisa.
Mimi mbio yangu taratibu kama kinyonga. Umerogwa wewe.
Mbaya. Sio bure.
Basi baada ya kuzungumza hayo, naomba niingie kwenye maombi ili nikuachie na wewe nafasi kidogo, kama utapata muda wa kuzungumza kidogo, ili uweze kujua kwamba nini kinachoendelea.
Amina. Amina Baba. Amina Baba. Amina.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth hai. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kutupa masaa haya mawili nikiwa na Sami mtangazaji na mimi kuhani na mchungaji MSANGI kwa ajili ya kuwaletea watumishi wako neno la Mungu ambalo linatuongoza katika kuelekea ibada ya leo.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu, nimesema neno hili la imani kwa sababu wengi wanakuwa wako kinyume na matarajio, kwa sababu hawajui maana ya imani ya madhabahu yako ya ngome ya Yesu Kristo wa Nazareth hai, inaongozwa na kuhani na mwalimu Musa Limwacha.
Amina.
Bwana Yesu, naomba ubariki redio yetu hii kwa wote wale ambao wamesikiliza. Bwana Yesu, uweze kuwapelekea uponyaji, uweze kuwapelekea ufunguo, ufungulivu, uweze kuwapelekea kukuamini wewe ambaye upo, ambaye upo. Wewe ndio wa kwanza na wewe ndio wa mwisho. Wewe ndio wa Alfa na wewe ndio wa Omega. Bwana Yesu, yeyote yule ambaye yuko kinyume na redio hii, Bwana Yesu, naomba ushughulike naye ili aweze kuachia matangazo yako yaendelee kama sasa hivi tulipokuwa na raha, hatuna tatizo lolote. Tunafanya kazi yetu ya huduma vizuri na kila mmoja anatenda haki yake katika mahitaji yake. Kwa hiyo anapopata kipato chake anapata kwa halali kabisa bila kukuibia wewe, sababu tayari anakuwa ameshatumika katika kazi hii ya utangazaji, katika kazi hii ya kutumika, katika kuhakikisha madhabahu inasimama kama ilivyotayuliwa. Bwana Yesu, tunakuomba kama kuna roho za kuangamiza mtu mwingine, Bwana Yesu, tunazistopisha na kuzisambaratisha kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth hai. Makafara yote yaliyofanyika, wametumia ng'ombe, wametumia kuku, wametumia mbuzi, wametumia mtu, kuanzia leo tunastopisha na kusambaratisha kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth hai. Majini yote, jini Maimuna, jini Makata, jini Subiani, jini Mahaba, jini Nyoka, jini Mende, jini Kunguru, jini Mjusi, jini Njiwa, kuanzia leo achilia familia hii, achilia redio hii, achilia watumishi hawa, achilia waumini hawa, achilia wasikilizaji hawa.
Amina. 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 Amina.
Usigeuze Morogoro kuwa ni sehemu ambayo ni ya kichawi kila wakati. Hapana, Mungu wa kweli ameshafika hapa na lazima auwe nguvu zote za giza ambazo zimezunguka katika mji huu, ili yeyote yule atakayekuwa kinyume aweze kukamatwa na kushughulikiwa mapema na wewe Bwana Yesu, ambaye wewe ndio mwenye mamlaka ya kutoa hukumu. Bwana Yesu, tunakuomba aliyechukua nyota zetu, vivuli vyetu, roho zetu, nani nyayo zetu, nani akili zetu, watu wamebadilisha mpaka sasa hivi hatuna mafanikio yoyote katika maisha yetu. Lakini ibada ya leo ambayo imetokea mbele yetu, Bwana Yesu katusaidie tuweze kufunguliwa na tuweze kukujua wewe ambaye ni upo, ambaye upo, kwa sababu sisi hatujui. Sisi ni wengi wamekuwa, kuna manabii wa uongo, kuna watumishi wa uongo, wote wanabadilisha kitabu chako, wanaweka kinyume na jinsi ulivyoandika. Lakini sisi tunakwenda kama ulivyoandika. Ndio maana sisi hatutatoka katika torati yako katika kufundisha watu kukujua wewe Bwana Yesu. Joka kuu la kuzimu lenye vichwa saba na pembe 10, tunalikata kichwa, tunalikata mkia, tunalikata kiuno. Achilia familia hii kuanzia sasa. Maagano ya ukoo, iwe upande wa baba, iwe upande wa mama, iwe upande wa bibi, iwe upande wa babu, tunafuta na kusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, anaongozwa na kuhani na mwalimu Musa Limwacha. Bwana Yesu, tunaombea nchi yetu katika kampeni hizi ambazo zinaendelea za uchaguzi za mwezi wa 10 tarehe 29. Bwana Yesu, tunakuomba utupe ulinzi ili tuweze kuchagua mtu ambaye anatusaidia, kwa sababu viongozi wote wanatoka katika madhabahu yako, ili tuweze kuhakikisha kwamba yeyote ambaye atakuwa na kinyume ya kuleta ya kuharibu imani yetu, Bwana Yesu tunakuachia wewe uweze kutuliza na tuendelee kama sasa hivi kampeni zinaendelea vizuri, hakuna matukio yote yanayotokea, kwa sababu kila mmoja anapeleka Ilani yake na matumaini yake kwamba akichaguliwa atafanya kitu fulani. Sasa tupe moyo wa subira na kuhakikisha kwamba tarehe ikifika tunafanya kile kitu ambacho utakuwa umetuagiza kutoka katika Roho Mtakatifu. Sana sana sisi kazi kama wachungaji ni kuombea taifa na kuombea nchi isiwe machafuko katika wakati huo wa uchaguzi. Na sisi tunaamini sababu tumesimama kidete na tutakutegemea wewe, kila kitu kitakuwa kimenyooka. Bwana Yesu, tunakuomba kabisa uweze kumbariki kuhani na mwalimu Musa Mwacha, aendelee kutuhudumia na aendelee kutufungua mambo yetu ambayo yamekuwa kinyume, sababu wengine tulikuwa tukujui wewe Mungu kwamba upo, lakini baada ya kuungana na yeye ametusaidia mpaka tumekujua wewe upo ambaye upo. Bwana Yesu, uendelee kumpa afya njema wale wote wanaomfuatilia. Tunamwekea ukuta ili asije yote mtu akaharibu mtumishi wetu ambaye anatuongoza katika maombi haya, na ndio ametufanya mpaka mimi niko hapa Morogoro kwa ajili yake, ili kuhakikisha kwamba natangaza neno lako. Lakini wakianza kumvamia, Bwana Yesu, najua hata huduma yako hapa itakufa. Naomba umpe ulinzi na umpe usalama, na ile anapoingia ibada ya leo, anapohubiri pale, na sisi huku tunapokea, kwa sababu hakuna Yesu wetu hauna umbali. Tutapokea kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo na Nazareti. Bwana Yesu, ninakabidhi madhabahu hii na nakabidhi ibada ya leo, uisimamie ili kila mmoja atakayekanyaga pale au atakayesikia kwenye redio hii, Bwana Yesu apate ufunuo ili aweze kukutegemea wewe. Kwa jina la Yesu Kristo na wa Nazareti hai, Mungu mkuu na nuru halisi, ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi ambaye anazidi kukualika pia kwa ajili ya kuweza kuona naye kwa siku ya kesho. Naizungumzia Jumamosi kuanzia saa 10 mpaka saa 12 baada ya maombi na maombezi. Lakini unaweza kufika ofisini kwake kuanzia saa 5 mpaka saa 10 kwa ajili ya vifaa vya kiroho, maombi na maombezi ambayo yanapatikana Kiona Magorofani, mtaa wa Airport, ofisi mpya za Arise FM Radio. Lakini pia namba ya simu ni 0712 36 97 96, 0712 36 97 96. Nikutajie kwa haraka haraka, muda wetu umetukimbia, namba za sadaka ambapo unaweza ukatuma sadaka yako kwa ajili ya ibada ambayo iko mbele yetu, ili Mungu aweze kutembea na wewe, ili tai wako aendelee kulindwa, asije kaibiwa, asije kapopolewa manati, kwa sababu kuna manati za wachawi kwa ajili ya kupopoa, wameandaa kwa ajili ya kupopoa tai wetu na hawatawaweza. 0755293078, jina ni Musa Richard Mwacha. Hiyo ni namba ambayo unaweza kutuma sadaka yako ikafika madhabahuni moja kwa moja kwa baba yetu kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha, 0755293078. Na tuna 0756818904, jina ni Fresh Spin Fellowship. Lakini tunao Mixx by Yas zamani Tigo, 0713457234. NMB Bank account, watumiaji wa huduma za kibenki ni 203 100 572 67, 203 100 572 67, jina ni Fresh Spin Fellowship. Sisi tukushukuru sana, nilikuwa na baba yetu kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi katika kipindi maalum kabisa kizuri hiki ambacho kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 3 mpaka saa 5. Jumamosi tutarejea hapa saa 4 mpaka saa 5, lakini kwa siku ya kesho naizungumzia Jumamosi utakutana na mimi kuanzia majira ya saa 2 za asubuhi mpaka majira ya saa 4 kwenye kipindi kizuri cha watoto, na yako mengi mazuri ambayo nimeweza kuandaa kwa ajili ya mtoto, wewe mtoto, mzazi, mlezi, usikose kipindi kwa ajili ya kuweza kusikiliza. Lakini kuanzia saa 4 mpaka saa 5 tutakuwa na baba hapa. Tutakutana pia kuanzia saa 4 usiku mpaka tutaanzia saa 3 mpaka saa 4 kwenye ulimwengu wa simulizi. Tutajifunza, tutaelimika kupitia masimulizi na mikasa mbalimbali ambayo imewakuta watu. Tutakuja pia kukutana na neno la Mungu kuanzia saa 4 mpaka saa 7 za usiku na baba yetu kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi. Tukushukuru sana, tukutakie
Wakumbushe ibada ya kesho.
ibada kesho ipo kuanzia saa 10 mpaka saa 12, yale ibada ya maombi na maombezi ya pamoja kuanzia majira ya saa 10 mpaka saa 12. Nikushukuru sana mama yangu Lecho Kapela kutokea jijini Dar es Salaam akiwa anatufuatilia moja kwa moja kwa njia ya mtandao. Mungu abariki sana, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu Conscious Clement kutokea Morogoro anatufuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mimi nakuwa sina la ziada mpaka hapo wakati mwingine nakuacha nao wanaitwa AIC Morogoro Kwaya akiwa nakuambia Yesu bosi wangu, na sisi tutazidi kuvimba hapa studio na Yesu Kristo wa Nazareth aliye nuru halisi na Mungu mkuu, kiboko ni Yesu wa ngomeni. Ubarikiwe sana msikilizaji, nikutakie usikilizaji mwema. Jumbe pia ni nyingi. Asante sana. Nimeona ujumbe wako Janet tokea Bigwa pale anakuwa anasema tuko pamoja, nimebarikiwa sana. Asante sana Jenny, nikutakie usikilizaji mwema.
Kinachofuata hapa ni wingu wa uponyaji kutoka kwake kuhani Emmanuel ambaye tayari yuko hapa studio kwa ajili ya kuweza kukuletea wingu la uponyaji. Barikiwe sana msikilizaji, uwe na usikilizaji mwema.
Yesu atukuzwe sana.
Amina, amina. Baba, habari ya uzima?
Salama kaka.
Kwema.
Tumeamka fresh.
Tunamshukuru Mungu ndugu yangu.
Naona tayari hapo.
Hapa bwana, shughuli imeisha.
Mm.
Tujiandae sasa na mambo mengine.
Sawa sawa. Mimi nipambane hapa.
Baba.
Pamoja sana.
Kwaya yangu hiyo bwana.
Ah.
Bwana wapo kwenye tuzo na wenyewe hao.
Okay. Ah, okay.
Alafu sijakupa tiketi ya nini? Hivi Ijumaa utakuwepo? Hiyo.
Ijumaa ya wiki ijayo.
Tarehe 3 mwezi wa 10.
Ah, okay.
Ijumaa una kipindi usiku au hauna?
Usiku kwa ratiba ya sasa hivi sina kipindi usiku.
Ngoja tanilinda, ngoja tiketi zipo, ngoja nitakuja kukupitishia.
Hamna shida kamanda.
Haya kamanda.
Pamoja sana.
Barikiwe mtumishi. Bwana Yesu. Barikiwe.